Before the throne of God inside the kingdom of glory.
Tumekuwa tukilenga kwa kanisa ambalo niliona wakiwa wamesimama mbele za enzi ya Mungu ndani ya ufalme wa utukufu.
And I bless the pastors from Buenos Aires that contacted us today
Na ninawabariki wachungaji toka Buenos Aires ambao waliwasiliana pamoja nasi leo hii kupitia masafa ya redio toka Argentina, pia Mexico
through the radio in Argentina and also Mexico and all over the world, blessed people.
na kote kote duniani, watu wabarikiwa.
And so, blessed people, we've been looking at this tremendous vision of July 29th, the year 2009.
Hivyo basi watu wabarikiwa, tumekuwa tukiangazia maono haya ya ajabu ya tarehe 29 Julai mwaka 2009.
And we saw very clearly
Na tuliona kwa wazi kabisa
that in that vision, the Lord lifts me up and brings me into the kingdom of heaven.
ya kwamba katika maono hayo Bwana ananiinua juu na kunileta katika ufalme wa mbingu.
And then after that, there is the first part of that vision whereby the fourth living creature and the release of the fourth horseman of the apocalypse.
Na kisha baada ya hiyo kuna mazungumzo ya kwanza ya maono hayo, mahali ambapo kuna yule mnyama wa nne mwenye uhai na kisha kuachiliwa kwa
Wanaitwa kiumbe, but that's okay. So I think you can go through the Bible there. It's the book of Revelation chapter 6, blessed people.
katika maono hayo kuna yule kiumbe wa nne mwenye uhai na kisha kuachiliwa kwa mpanda farasi wa nne wa nyakati za kiunabii.
So the first part involves the fourth living creature that is before the throne of God. The Lord sends him and he walks towards me.
Hivyo basi sehemu ya kwanza inahusisha kiumbe wa nne mwenye uhai ambaye yuko mbele ya enzi ya Mungu, alafu Bwana anamtuma kuja kwangu.
And then the subsequent release, the respective release of the rider of the fourth horse of the apocalypse.
Alafu kule kuachiliwa hasa kwa yule mpanda farasi wa farasi wanne wa nyakati za kiunabii.
And then I see him from there, from heaven, I could see him running all over the earth.
Alafu kutoka mbinguni niliweza kumwona akikimbia kote kote duniani, na alianzia na Misri.
And he began with Egypt. And then I saw he entered a church. I see the roof with a cross. He entered the church.
Halafu nikaona ya kwamba baada ya hiyo aliingia kanisani, naona pale ambalo liko na msalaba.
And then after that, inside there, I see somebody with a white shirt and I see the pews.
Halafu sasa mle ndani naona mtu ambaye ako na shati nyeupe ambaye, alafu sasa naona viti.
And then after that, I see him running through Greece and then all over the world.
Halafu baada ya hiyo naona akikimbia katika Ugiriki na halafu kote kote ulimwenguni.
But at the same time, when I turned like this, then I saw the church for the first time inside the kingdom of heaven.
Lakini kwa wakati huo huo nilipogeuka tu namna hii kwa mara ya kwanza kabisa nikaona kanisa likiwa ndani ya mbingu.
And that has been the theme of our discussion for some time now.
Na hiyo imekuwa mada ya mazungumzo yetu kwa muda fulani sasa.
And then you understand that the coming of the Messiah in the rapture
Hivyo basi mwaelewa kuja kwa Masia katika unyakuzi
is essentially the summoning of the church to appear before the Lord.
kimsingi ni kuitwa kwa kanisa ili kwamba waje wasimame mbele za Bwana.
Because the Lord on this mission, sent me to prepare the nations for the coming of the Messiah.
Kwa sababu mmoja wa Bwana katika misheni hii alinituma ili kwamba nije niandae kanisa kwa ajili ya kuja kwa Masia.
And so he has shared with me several visions of the rapture, which are faithfully shared with the nations, with you all.
Hivyo basi kwa uaminifu kabisa ameshiriki pamoja nami kuhusiana na maono mengi kabisa ya unyakuzi ambayo kwa uaminifu nimeshiriki pamoja nanyi mataifa yote.
But I had never seen the church inside glory, inside the kingdom of heaven.
Lakini kamwe sikuwa nimewahi kuona kanisa ndani ya utukufu, ndani ya ufalme wa mbinguni.
And so now this was the first time
Kwa hivyo sasa hii ilikuwa mara ya kwanza
that I saw the church inside the kingdom of heaven.
ambayo niliona kanisa ndani ya ufalme wa mbinguni.
And I've always described the glorious worship that was involved.
Na kila wakati nimeeleza kuhusiana na ile ibada ya utukufu ambayo imehusika,
But the standing before the throne of God,
lakini kusimama mbele za enzi ya Mungu,
that part of the vision has taken us some months now.
hiyo sehemu ya maono imetuchukua miezi kadhaa sasa.
And we've been looking at the book of 1 Corinthians chapter 4, verse 5 essentially, to be specific.
Na tumekuwa tukiangazia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5 kuwa wa uhasa kabisa.
And so let us begin step by step again, going back to that scripture, our base scripture, the reference scripture.
Hivyo basi wacha tuanze hatua kwa hatua, turudi tena katika andiko hilo, andiko letu la msingi.
And we see very clearly the book of 1 Corinthians chapter 4 is God essentially rebuking the church that is apostate, that has fallen. The church that you see like the present day church.
Na tunaona ya kwamba katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 kimsingi Mungu analikemea kanisa ambalo limeanguka katika mwanguko wa imani, kama vile kanisa ambalo unaona kanisa la majira haya.
And we see that that is synonymous with the church in Laodicea.
Na tunaona ya kwamba hiyo ni sawasawa kabisa na kanisa la Laodikia.
The church in Laodicea.
Kanisa la Laodikia.
And you see that that is exactly synonymous with the present day church.
Na mnaona ya kwamba hiyo pia ni sawasawa kabisa na kanisa la majira haya,
The church that is horizontally focused,
kanisa ambalo limelenga kidunia,
the church that has chosen to live her life on this earth and not think about her eternity in heaven.
kanisa ambalo wamechagua kuishi maisha yao hapa duniani na bila kufikiria kuhusu maisha yao mbinguni.
And so we have been looking at the conversation the Lord was having with that church, the rebuke.
Hivyo basi tumekuwa tukiangazia yale mazungumzo ambayo Bwana alikuwa anafanya na kanisa hilo, hilo kemeo.
And then it culminated into the book of 1 Corinthians chapter 4, verse 5.
Kisha ikatamatishwa kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5.
And we've been there for some time.
Na kisha tumekuwa hapa kwa muda kadhaa.
The reason the Lord has been here for some time with the church globally
Sababu ambayo Bwana amekuwa hapa kwa kitambo kirefu sasa na kanisa kote kote ulimwenguni
is because this is a matter of gravity.
ni kwa sababu hili ni suala la uzito.
This scripture of 1 Corinthians chapter 4, verse 5
Hili andiko kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5
essentially describes the church inside heaven, having entered heaven, standing before the throne of God. That is just how gravitas this is.
kimsingi inaeleza kuhusu kanisa, kanisa likiwa limeingia katika ndani ya mbingu na kusimama mbele za enzi ya Mungu. Hivi ndivyo hii ilivyo ya uzito.
That is the ultimate for you as a Christian.
Hii ndio ya kilele kwenu ninyi kama Wakristo,
That in all your salvation, in all your Christian walk, the ultimate is finally to appear in heaven and stand before your Maker, Jehovah Yahweh.
ya kwamba katika wokovu wenu wote, katika mtembeo wenu wote wa Kikristo, hatima yenu yote ni kwamba siku moja hatimaye mpate kusimama ndani ya mbingu na kusimama mbele za Bwana Yahweh.
To stand before the Lord.
Kusimama mbele za Bwana.
And it's such a matter of gravity. It is the ultimate destination of your mission, your journey as a Christian.
Na ni suala la uzito kabisa, kwa sababu ndiyo safari yako ya mwisho sasa, kilele chako kama Mkristo.
And that's why we have been at it, because it's a matter of gravity. It's the heaviest weight in Christian salvation.
Na ndio sababu tumekuwa katika hii, kwa sababu ni suala la uzito, ni suala la uzito mkuu kabisa katika wokovu wa Kikristo.
So he says here, he says, therefore judge nothing before the appointed time.
Kwa hivyo anasema hapa, anasema kwa hiyo msihukumu jambo lolote kabla ya wakati wake.
So he's talking about judgment and he's talking about an appointed time.
Hivyo anazungumza kuhusu hukumu na anazungumza kuhusu wakati ulioamriwa.
And then he says, wait until the Lord comes.
Kisha anasema ya kwamba ngojeni mpaka Bwana atakapokuja.
So he's presenting two things. He's presenting the coming of the Lord.
Kwa hivyo anadhihirisha mambo mawili, anadhihirisha kuja kwa Bwana
And he's talking about the waiting process.
na pia anazungumza kuhusu hatua ya kungoja.
And in that waiting, he does not nail down a particular date or year.
Na katika huko kungoja hazungumzi kuhusiana na saa hasa kabisa ama mwaka matarehe,
So which means he towers high the imminency, the suddenness of the coming of the Messiah. Coming soon and any time at the most unexpected time.
kumaanisha ya kwamba anakweza juu kabisa ule kuja kwa ghafla, kwa dharura kabisa kwa Masia, kumaanisha kwamba anakuja kwa wakati ambao hautarajiwi.
Coming soon at the most unexpected time.
Akija hivi karibuni kwa wakati ambao hautarajiwi katu kabisa.
So much has come out of this that should instruct the church to be wiser and prepare and depart from sin.
Hivyo basi mengi kabisa yamesemwa hapa ambayo yapaswa kuelekeza kanisa ili kwamba pate kujua na kufahamu na kuondoka toka kwa dhambi,
So that she may depart from sin and live a holier life.
ili kwamba pate kuondoka kwa dhambi na kapate kuishi maisha matakatifu zaidi.
And so he says, wait until the Lord comes.
Hivyo anasema ya kwamba ngojeni mpaka Bwana atakapokuja.
So this wait is talking about the waiting process. There is a particular way in which the Bible describes the waiting, how you ought to wait for the coming of the Messiah.
Hivyo basi huku kungoja anazungumza kuhusiana na hatua hasa kabisa. Hivyo basi kunako kungoja hasa kabisa kuhusiana na jinsi ambavyo Biblia inaeleza.
There is a way the Bible describes how you should wait. I know the Swahili will make me repeat twice. I don't want because of time today. There's a particular way the Bible describes you should wait for the Lord.
Kuna njia hasa kabisa ambavyo Biblia inaeleza ambayo mnapaswa kungojea Bwana.
And it says to keep your eyes up in great expectation, to prepare yourself the garment of righteousness.
Na anasema ya kwamba mkikaza macho yenu juu katika matarajio makubwa kabisa na kuvalia vazi la uhaki.
And he says, he will bring to light what is hidden in darkness
Na anasema ya kwamba yeye atayaleta nuruni mambo yale yaliyofichwa gizani
Meaning when the Messiah now arrives, when that day arrives,
Kumaanisha kwamba Masia sasa atakapokuja, siku hiyo itakapowadia,
he will bring to light what is hidden in darkness.
yeye atayaleta nuruni mambo yale yaliyofichwa gizani.
And I described to you from the book of Revelation chapter 1, the sharp blazing eyes that can pierce through your hearts.
Na niliwaelezea toka kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza yale macho makali kabisa ya Mungu Baba ambaye anaweza mulika hadi katika moyo wako.
I described to you the vision when the Messiah visited with me, and everything in that room became like the whole sun came down there. The sun, the soul.
Niliwaelezea kuhusiana na maono wakati ambapo Masia alikuja na akanitembelea, na katika kila kitu katika chumba hicho ilionekana kana kwamba jua lote zima lilikuja katika chumba hicho,
And his eyes were blazing, the flames through the glory like this, unbearable, unbelievable moment.
na macho yake ilikuwa inawaka miale ya moto kabisa kupitia kwenye utukufu namna hiyo,
Piercing, piercing like this, back and forth, piercing through the glory back and forth like this. The eyes like sharp red flames.
ikichoma kabisa kupitia kwenye utukufu huo namna hii, kama miale ya moto nyekundu kabisa.
So when the Bible describes, I've already shared with you some of these visitations.
Hivyo basi wakati Biblia inapoeleza, tayari nimekwisha kushiriki pamoja nanyi baadhi ya mitembeleo hizi.
And so he says, he will bring to light what is hidden in darkness
Kwa hivyo anasema kwamba yeye atayaleta nuruni mambo yale yaliyofichwa gizani
and will expose the motives of the heart.
na kuweka wazi nia za mioyo.
At that time, he says, each will receive their praise from God.
Kwa wakati huo asema, kila mmoja atapokea sifa na stahili kutoka kwa Mungu.
Each will receive their praise from God.
Kila mmoja atapokea sifa kutoka kwa Mungu.
And we've been handling that for some time now.
Na tumekuwa tukiangazia hiyo kwa kitambo fulani sasa,
And the greatest joy and privilege and pleasure has been mine.
na furaha kuu kabisa na tunuku na fahari imekuwa yangu,
Because eventually the church is now focused onto the kingdom of glory.
kwa sababu sasa hatimaye
Globally now. Now all those that are tuned in are focused on the events in the kingdom of God.
kwa sababu sasa kote kote duniani wote ambao wanasikiliza, kanisa sasa limelenga kwa ufalme wa Mungu.
And I told you very clearly
Na niliwaambia kwa wazi kabisa
that every time the pilots, the captains of the aircraft want to set off to another destination,
ya kwamba kila mara, kila wakati, wakati ambapo rubani wa ndege anapotaka kwenda katika hatima nyingine, nchi nyingine,
I don't know whether you may know or not, but there is what we call the briefing room.
huenda sijui, lakini kuna kile ambacho kinaitwa ile chumba cha kupewa arafu.
I don't know whether you are aware.
Sijui kama mwajua.
They normally go to that briefing room and they are briefed about the weather, where they're headed to.
Kila mara huwa wanaenda katika hicho chumba cha kupewa taarifa, na huwa wanaarifiwa kuhusiana na hali ya anga mahali ambapo wanakwenda.
But that is the same we said with all people when you are traveling. The first thing you want to know, I am going to Europe. What is the weather there? Is it summer or it is winter? How should I prepare here that I may be able to cope with that which is there?
Bali hicho jambo sawia pia huwatendekea kila mtu. Kwa mfano tulisema kwamba wakati ambapo unasafiri pengine kuelekea Uropa, utataka kujua, je, hali ya anga iko namna gani huko? Je, ni wakati wa baridi ama ni wakati wa jua? Ili kwamba upate kujua jinsi ambavyo utajiendeleza huko,
Okay, again, so she just said, which is very good, but let me just put it this way. So you prepare here based on the weather condition, on what is happening to your destination.
ili kwamba upate kujiandaa hapa kuzingatia kile ambacho kinatendeka katika mahali unakokwenda.
And we say that if by nature, if it's by instinct, that mankind always wants to know where they are going to, what is the culture there, who are the people there, what do they do, what are the activities there.
Na
By nature, by human instinct, if you're traveling to a destination, you would always want to know. If that is the case, then.
tulisema ya kwamba kwa kawaida tu, kwa dhamira tu ya kibinadamu, wakati ambapo mwanadamu anasafiri kwenda katika mahali kwingine, atataka kujua, je, hali ya anga huko iko namna gani, mambo huko iko namna gani, tamaduni huko ziko namna gani, vitu huko zinaendelezwa namna gani.
And so, if by nature you would want to know, then we said, how much more then as a church should you want to know, because we are headed to our eternal home in the kingdom of heaven.
Hivyo basi tulisema kwamba kwa kawaida, iwapo ni lazima upate kujua, je, basi je, ni zaidi gani kwa kanisa, ni zaidi gani unapaswa kujua wakati ambapo hatima yako ni kuelekea katika ufalme wa mbinguni,
That our eternal home, the home of the righteous, the kingdom of heaven.
ya kwamba nyumbani kwetu kwa milele, nyumbani kwa wenye haki, ufalme wa mbinguni.
And that's why I say that is a very pathetic state of fall in the church today.
Na ndio sababu nilisema ya kwamba ni hali ya kuhurumisha sana, ya kuhuzunisha ya mwanguko kanisani leo hii.
Because today's church, they are not even inquiring about heaven. They don't want to, they are not aware what happens there. They are not pursuing it. They are lost into the life on earth.
Kwa sababu kanisa la leo hii hata hawaulizi kuhusiana na mbingu, hata hawataki kujua kile ambacho huendelea huko, hata hawaifuatilii. Wao wamelenga kabisa hapa duniani.
And that's why I said it is a tragedy.
Na ndio sababu nilisema kwamba ni hatari.
But I thank God that now we are here,
Lakini nashukuru Mungu ya kwamba sasa tumefika hapa,
whereby now we are focusing the church on the earth here, focusing her into the kingdom of glory, her destiny, her eternal home.
mahali ambapo sasa hapa duniani tunalitazamisha kanisa ndani ya ufalme wa utukufu, nyumbani kwake kwa milele, hatima yake.
That has been one very big gain. The many nations tuned in now are focused into the kingdom of heaven, the events there, and their hearts are drawn to heaven, drawn, wanting to know, wanting to go there.
Hiyo ni faida kubwa kubwa sana zaidi, kwa sababu sasa mataifa yote mengi ambayo yanasikiliza, mada yao imekuwa ikitazamia katika ufalme wa mbinguni, katika ufalme wa mbingu, wakitaka kujua nini ambacho huendelea huko.
Hallelujah.
Haleluya!
And that is why tonight I want to advance.
Ndio sababu
We've been at this, we've been trying to finalize it, but there's so much that is in here that we've not been able to depart, to get out of it and get to another very important message.
usiku wa leo ninataka kuendelea. Tumekuwa na mengi kabisa hapa, tumekuwa tukijaribu kabisa kumaliza hapa, lakini hatujawezeshwa kwa sababu kuna mengi kabisa ambayo tunataka kupata hapa, ili kwamba sasa baada ya kumaliza tuende katika ujumbe mwingine.
And so tonight, I want us to look at one very important aspect again within 1 Corinthians chapter 4, verse 5.
Kwa hivyo basi usiku wa leo ninataka tuangazie tena kipengee kimoja cha muhimu sana tena kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5.
You must listen to this. This is absolutely very key for your entry. Okay. This is absolutely very key for your entry into the kingdom of glory.
Ni lazima msikilize hii kwa sababu hii ni nyeti sana na ya muhimu sana kwa ajili ya kuingia kwenu katika ufalme wa utukufu.
And he says, he will bring to light what is hidden in darkness,
Na anasema ya kwamba yeye atayaleta nuruni mambo yale yaliyofichwa gizani
and he will expose the motives of the heart.
na kuweka wazi nia za mioyo.
So tonight I want to look at the motives of the heart that Jesus will expose on that day.
Hivyo basi usiku wa leo ninataka kuangazia nia za mioyo ambayo Yesu ataweka wazi siku hiyo.
What is the instruction coming out of this text, this very golden text that says he will expose, he will bring to light what is hidden in darkness
Je, maagizo ni yapi ambayo yanatoka katika hili andiko la kidhahabu kabisa, wakati ambapo anasema ya kwamba atayaleta nuruni mambo yote ambayo yamefichwa gizani
and will expose the motives of the heart?
na ataweka wazi nia za mioyo?
What is the Lord talking about there?
Je, Bwana anazungumza nini hapo?
How should that enhance your preparedness, your preparation for the kingdom of heaven?
Je, ni vipi ambavyo hii yapaswa kusaidia kujiandaa kwenu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni?
And so, blessed people, I want to begin step by step with you
Na kwa hivyo watu wabarikiwa, ninataka kuanza hatua kwa hatua pamoja nanyi
that the human condition,
ya kwamba hali ya mwanadamu,
the reason the Lord now begins to get interested on that day, that day when he comes, becomes interested into the motives of your heart,
sababu ambayo Bwana sasa atavutiwa sana siku hiyo atakapokuja, atavutiwa sana katika nia za mioyo yenu,
is because of the human condition,
ni kwa sababu ya hali ya mwanadamu.
the depravity of the hearts of men out, hallelujah, again, because of the human condition,
Kwa sababu ya hali ya mwanadamu,
the depravity of the hearts of men owing to the fall in the garden in Eden, in the Garden of Eden.
upotovu wa mioyo za wanadamu, kuzingatia ule mwanguko katika bustani la Edeni,
That when mankind fell in the Garden of Eden,
ya kwamba wakati binadamu alipoanguka katika bustani la Edeni
it was such a monumental tragedy.
ilikuwa hatari kubwa sana.
And that's why that day when the Messiah comes, he says he will also now go deep into your heart, expose the hidden things that are in darkness, bring them to light.
Na ndio sababu siku hiyo asema ya kwamba wakati Masia atakapokuja ataingia katika vilindi vya moyo wako na kutoa kabisa, kufichua mambo yote ambayo yamefichwa katika giza na kuyaleta nuruni.
And then expose the hidden motives of your heart.
Halafu kuweka wazi nia zilizoficha za moyo wako.
Why should the Lord want to expose the hidden motives of your hearts?
Je, ni kwa nini Bwana atake kuweka wazi nia zilizoficha za mioyo yenu?
What are the motives of the heart then, to begin from there?
Je, nia za mioyo ni zipi? Basi tuanzie hapo.
The motives of the heart are the intentions of the heart.
Nia za mioyo ndio ile makusudi ya moyo,
They are the hidden intentions. They are the reason people do things they do.
ndio makusudi yaliyofiche. Hiyo ndio sababu watu wanafanya mambo jinsi wanavyofanya.
And the Lord is raising a very serious case for that matter against the present day church.
Naye Bwana anaibua swala, kesi iliyo nyeti kabisa dhidi ya kanisa la sasa hivi,
Because in other words, he's asking, what is the driving factor, the driving force behind everything you do?
kwa sababu kwa maneno mengine anauliza, je, ile msukumo unaokuendeleza katika jambo lolote ambalo unafanya ni ipi?
What is the hidden motive
Je, madhumuni yaliyoficha ni yapi nyuma ya kila kitu ambacho unafanya?
behind everything you do? But let's begin step by step.
Lakini wacha tuanze hatua kwa hatua.
The book of Genesis chapters 1 and 2.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili,
You see that the Lord does a perfect creation. He creates perfectly.
mnaona ya kwamba Bwana anafanya uumbaji mkamilifu, anaumba kikamilifu.
And when he does create perfectly, then in Genesis 2:16 and 17,
Na anapoumba kikamilifu kabisa, kisha kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili 16 17,
Genesis chapter 2, 16 and 17.
kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 16 17,
Again, Genesis chapter 2, verses 16 and 17 for all Russian speaking also.
kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 16 na 17 kwa wale ambao wanazungumza pia Urusi.
And the Lord God commanded the man,
Naye Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu,
you are free to eat from any tree in the garden.
uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani.
Verse 17.
Mstari wa 17,
But you must not eat from the tree of the knowledge of good and evil.
lakini kamwe usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya,
For when you eat from it, you will certainly die. The word is certainly. You will certainly die.
kwa maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa. Neno hapo la msingi ni hakika utakufa.
When the Lord says you will for sure die, you'll certainly die, then you can count on the fact that you are going to die if you do that thing.
Wakati Bwana anaposema ya kwamba hakika utakufa, hivyo basi unaweza kuhesabu kwa kauli ya kwamba kwa kweli utakufa iwapo utafanya hilo jambo.
And so you see the perfect creation of God.
Hivyo basi mnaona uumbaji mkamilifu wa Mungu.
He has created all creation.
Ameumba uumbaji wote,
And then he has created and formed man.
halafu sasa amemuumba na kumtengeneza mwanadamu.
And he said, and everything was good. The Lord looked and saw that everything was good.
Na anasema ya kwamba Bwana alitazama na kuona ya kwamba kila kitu kilikuwa chema,
Meaning everything was perfect.
kumaanisha kwamba kila kitu kilikuwa kamilifu,
Everything was holy. Only holy is good to Yahweh.
kila kitu kilikuwa takatifu. Ni takatifu tu peke yake ambaye ni nzuri kwa Yahweh.
So God, in his blueprint, his design of creation, he created everything perfect, plus the heart of man.
Hivyo basi Mungu katika mpango wake wa uumbaji, katika mtindo wake, aliumba kila kitu kamilifu, hata kuhusisha moyo wa mwanadamu.
And then when you come to Genesis chapter 3,
Halafu unapokuja kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3,
then you see the corrupting of the heart of man.
halafu sasa unaona ule upotovu wa moyo wa mwanadamu.
Because you see in verse 1, now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made.
Kwa sababu unaona kwenye mstari wa kwanza anasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini ambao Bwana Mungu aliwafanya.
And he said to the woman,
Naye nyoka akamwambia mwanamke,
did God really say
ati kweli Mungu alisema
you must not eat from any tree in the garden?
kamwe msile matunda ya mti wowote wa bustanini?
The woman said to the serpent, we may eat fruit from all the trees, from the trees of the garden, but God did say, you must not eat fruit from the tree in the middle of the garden,
Mwanamke akamjibu nyoka, tunaweza kula matunda ya miti iliyoko bustanini, lakini Mungu alisema kamwe msile tunda la mti ulio katikati ya bustani,
and you must not touch it or you will die.
wala msiguze kabisa, la sivyo mtakufa.
Verse 4, he says, you will certainly not die.
Mstari wa 4 anasema,
Look at the corrupting and the defiling of the innocent, pure heart God has created.
hakika hamtakufa. Tazameni kule kuna jinsi na kupotosha kabisa kwa moyo ambao haukuwa na hatia ambao Mungu aliumba.
Verse 4 is the corrupting of the heart.
Mstari wa 4 ni kule sasa kufisadi moyo.
That's why when the Messiah comes on the day when he takes you to go and appear before his throne, he has to expose the hidden motives of the heart.
Na ndio sababu wakati Masihi atakapokuja, siku ambayo mtaenda na kusimama mbele za enzi ya Mungu, ni lazima ataweka wazi zile nia zilizoficha za moyo.
Why? Because of this corrupting of the heart.
Kwa nini? Kwa sababu huku kufisadika kwa moyo,
You will not certainly die.
hakika hamtakufa.
The serpent said to the woman,
Lakini yule nyoka akamwambia mwanamke,
for God knows That when you eat from it, your eyes will be opened and you will be like God, knowing good and evil.
Kwamba na Mungu anajua ya kuwa wakati mtakapoyala macho yenu yatafumbuliwa, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Look at the corrupting of the heart right there.
Tazameni kule kufisadi kwa moyo pale,
And look at the effect of that defilement of the heart.
na tazameni ile athari ya kule kunajisi moyo.
The consequence is verse 6.
Madhara yake ni mstari wa 6.
When the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye,
Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na la kupendeza macho,
and also desirable for gaining wisdom,
tena linatamanika kwa kujipatia hekima,
she took some and ate it. Look at the defiling of the pure heart God has just created.
basi akachuma katika matunda yake akala. Tazameni kule kunajisi moyo safi ambao Mungu alikuwa ameumba.
She also gave some to her husband
Pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye, naye akala.
who was with her, and he ate it. Then their eyes, the eyes of both of them were opened,
Ndipo macho yao wote wawili yakafumbuliwa,
and they realized that they were naked.
wakajiona kwamba walikuwa uchi.
So they sewed fig leaves together and made coverings for themselves.
Hivyo wakashona majani ya mtini wakajifunika.
So the fig tree is very, very central in the history, the life and the life of the church, the life of man, right from beginning.
Hivyo basi mti wa mtini ni nyeti kabisa katika maisha ya mwanadamu, maisha ya kanisa tangia mwanzo.
But you cannot fail to see the fallen state grappling to find a solution and laying hand on some leaves, some human solution to address a serious problem of fellowship with God. The first instinct is to try to save yourself, not run to the Savior.
Lakini kamwe kabisa, lakini kamwe kabisa huwezi kuona ile sasa hali tatanishi.
Look at that there. Huwezi kuona ama huwezi kukosa. Oh, I don't have time tonight. We're late. It's coming 2 o'clock. It's already 2.
Lakini kamwe kabisa huwezi kukosa kuona ile hali tatanishi pale ya kwamba sasa wanatamani sana kupata suluhisho ya kibinadamu.
Okay, the first instinct is that they run to a human solution, not running to the Savior.
Ile dhamira ya kwanza ni ya kwamba wanakimbilia ile suluhisho ya kibinadamu, wala hawamkimbilii Mwokozi, wakijaribu kujifunika.
Trying to cover themselves. Isn't that what the present day generation is doing?
Je, si hicho ndicho kizazi cha sasa hivi wanafanya?
When the corona came, they ran to human solution.
Wakati virusi vya korona vilipokuja walikimbilia suluhisho za kibinadamu.
I thank God that in the prophecy of December 1, 2015,
Nashukuru Mungu ya kwamba katika unabii wa tarehe 1 Desemba mwaka 2015,
the prophecy that I pronounced that brought the coronavirus to the earth,
unabii ambao nilitabiri na kutangaza na kuleta virusi vya korona duniani
5 years later, more than 4 years later,
zaidi ya miaka 4 baadaye,
in that prophecy, I thank God I also instructed the discovery of vaccine.
nashukuru Mungu ya kwamba katika unabii huo pia niliagiza utambuzi wa chanjo.
I commanded that a vaccine will be found.
Niliamrisha ya kwamba chanjo itapatikana.
And that's in the prophecy. That's when you hear me say that I've talked to some doctors in India and I've told them that we culture like this. That culture talks about research, a lot of research that you see consume the earth looking for a vaccine.
Katika unabii huo mnanisikia nikisema ya kwamba nimezungumza na daktari katika India na kuambia ya kwamba tufanye namna hii, tufanye uchunguzi namna hii. Hiyo neno ni utafiti.
Culture, the word is culture. And you see that everybody began to culture the virus in order to extract the virus and run the sequence, do sequencing of the virus and design a vaccine.
Hivyo basi mnaona ya kwamba kila mtu akaanza kufanya utafiti wa hiyo chanjo ya hiyo virusi na kisha kufanya uchunguzi ili kwamba wapate kupata lile chanjo.
But the first instinct of man is always to run to a human solution, not to pursue God.
Lakini dhamira ya kwanza ya kibinadamu kwa kawaida huwa inakuwa ya kwamba kukimbilia suluhisho za kibinadamu, mioyo zilizofisadika,
The corrupted heart, the sinful heart that has been defiled.
mioyo za dhambi ambazo zimenajisika.
Verse 8 and says, then the man and his wife heard the sound of the Lord God as he was walking in the garden in the cool of the day.
Mstari wa 8 anasema ya kwamba ndipo yule mwanaume na mkewe waliposikia sauti ya Bwana Mungu alipokuwa akitembea bustanini wakati wa utulivu wa jioni,
And they hid from the Lord God among the trees of the garden.
wakajificha kutoka mbele za Bwana Mungu katikati ya miti ya bustani.
But the Lord God called unto man, where are you?
Lakini Bwana Mungu akamwita Adamu, uko wapi?
So this is the Of the fall when the heart has been defiled.
Hivyo basi haya ndiyo maelezo ya moyo wakati ambapo sasa, haya ndiyo maelezo ya mwanguko wakati moyo umenajisika.
That is how the heart was defiled.
Hivyo ndivyo moyo ulinajisiwa.
And that's why in the book of 1 Corinthians,
Ndio sababu kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza,
1 Corinthians chapter 4, he says,
kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 anasema
he will bring to light
ya kwamba atayaweka nuruni
what is hidden in darkness.
mambo yale yaliyofichwa gizani.
Darkness where? In the hearts of men.
Gizani wapi? Katika mioyo za wanadamu,
And will expose the motives of the heart.
na kuweka wazi nia za mioyo.
In other words, the Lord is saying that ever since after the fall in the Garden of Eden,
Kwa maneno mengine, Bwana anasema ya kwamba tangia mwanguko katika bustani la Edeni,
things have never been the same with the heart of mankind.
mambo hayajawahi kuwa sawia tena na moyo wa wanadamu.
The heart of mankind became corrupted.
Moyo wa wanadamu ulifanyika mfisadi.
And that's why Jeremiah, in the book of Jeremiah, if you turn with me there,
Na ndio sababu Yeremia, kwenye kitabu cha Yeremia, ukigeuka pamoja nami pale Yeremia, wacha nipate kwa ajili yenu
Jeremiah, let me find it for you. The book of Jeremiah,
kitabu cha Yeremia
chapter 17, verses 9 and 10.
sura ya 17 mstari wa 9 na wa 10.
It says, the heart is deceitful above all things
Anasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote
and beyond cure.
na ni mwovu kupita kiasi.
Why? Because of that fall I just read for you in the Garden of Eden.
Kwa nini? Kwa sababu ya huo mwanguko ambao nimewasomea tu katika bustani la Edeni.
Because after that, the heart became very deceitful.
Kwa sababu baada ya hiyo moyo ulifanyika mdanganyifu sana, zaidi kuliko vitu vingine vyote.
Above all things. The heart is deceitful above all things. The most deceitful ever.
Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, ulio mdanganyifu sana zaidi.
And he said beyond cure, meaning has no cure.
Na anasema kwamba ni mwovu zaidi kupita kiasi, kumaanisha kwamba haina tiba.
Hallelujah.
Hallelujah.
And that's why the creator of the heart, the Messiah, says on that day, he will have to come and expose the things that you've hidden in the darkness of your heart.
Na ndio sababu yeye aliyeumba moyo, Masia, anasema ya kwamba katika siku hiyo atakuja na kuweka wazi kabisa vile vitu vyote ambavyo umeficha katika moyo,
The secrets of the dark chambers of your heart.
zile siri za vilindi vya giza katika moyo wako,
The things that you've not told anybody. Nobody knows about them.
vitu ambavyo haujawahi kuambia yeyote, hakuna mtu anajua kuvihusu.
And then you say, and expose the motives of the heart.
Halafu anasema ya kwamba na ataweka wazi nia za moyo.
This is very powerful because now he's accusing the heart. He's saying the heart is deceptive, is deceitful.
Hii ni ya nguvu kabisa. Hii ni ya nguvu kabisa, kwa sababu sasa anashutumu moyo, anasema ya kwamba moyo ni mdanganyifu, kwa sababu kimsingi anasema
Because he's essentially saying that he wants to know the motives. What is it that drives you to do the things you do?
ya kwamba anataka kujua nia. Je, ni nini ambacho hukusukuma wewe ufanye mambo ambayo unafanya unapokuja kanisani kama Mkristo?
When you come to church as a Christian, what is it that drives you to come to church?
Je, ni nini ambacho hukusukuma uje kanisani?
You'll see that some come to church to find a husband.
Utapata ya kwamba wengine wanakuja kanisani ili kutafuta mwanaume,
Some come to church because it's the right place to find a good girl, in quotes, according to them.
wengine wanakuja kanisani kwa sababu eti ni mahali pa kupata msichana mzuri kulingana na wao.
And that's why he wants to know really, why are you coming to church? What is the motive in your heart? The hidden motive that you're not telling us.
Na ndio sababu anataka kujua, je, ni kwa nini unakuja kanisani? Je, makusudi na nia za moyo wako ni zipi? Makusudi ambayo ni ficha katika moyo wako ambayo huambii mtu.
He said, you come and expose it.
Anasema kwamba atakuja na kuiweka wazi.
Why do you really come and say you are worshiping the Lord? You love the Lord, you're worshiping. He wants to know, is in the depth of your heart, what is it that has brought you here?
Je, ni kwa nini unakuja na kusema ya kwamba unamwabudu Bwana?
Have you really come to worship?
Je, kwa kweli umekuja kuabudu?
When you're preaching at the pulpit and you're saying, oh, the anointing, the anointing, you're sweating, you're doing things, you're walking around with a handkerchief. What is really that drives this man? Is it really to serve God or is looking for money?
Wakati ambapo unakuja katika madhabahu na unaanza kuhubiri katika madhabahu na unatokwa na jasho kabisa, uko na kitambaa kwa mkono pale, unatembea na kitambaa nyeusi pale,
Hey! Unatembea na kitambaa nyeusi. Ukipanguza panguza mate na kila kitu.
ukipanguza panguza mate na kila kitu, na unasema oh, nina bidii.
And you're saying, oh, I'm zealous, I'm zealous. And you're walking and kicking around. It's a month end. Remember, it's a month end you're doing that. Hey!
Unasema kwamba oh, niko na bidii, niko na bidii, na kwa hivyo unapiga mateke kabisa ukisonga ukisema hivyo. Kumbuka ya kwamba ni mwisho wa mwezi unafanya hivyo.
You're very happy. You have eaten chapati and eggs in the morning and chai in Zito.
Umefurahia sana.
So now it's a month and he's kicking and saying, I love the Lord. He's preaching like that. What is it that drives this man?
Looking for money and he's focusing on the pockets.
Sasa umekula chapati, umekula mayai, umekunywa chai nzito asubuhi, na unakuja unapofanya
Hey! Umetengeneza mdomo na yai
umetengeneza mdomo na yai wakati ambapo unafanya hivyo,
na ndazi na chapati na chai nzito,
na ndazi na chapati na chai nzito,
na unasema injili imekukula sasa, umewaka.
na unasema ya kwamba injili imekukula sasa, umewaka.
The Lord still wants to know what is really driving this man.
Bwana bado anataka kujua, je, ni nini ambacho kinasukuma huyu mtu?
Does he really love me that much?
Je, kwa kweli ananipenda kiasi hicho?
Or he's looking at the month end and the number of people seated here.
Ama anaangalia mwisho wa mwezi na idadi ya watu ambao wamekaa hapa?
Now he's walking with the handkerchief. He says, he's walking, he's preaching, he's wild. He's going from corner to corner of the church. Is this man really zealous for God?
Na sasa,
Or this man is focusing on money? Hallelujah!
haleluya! Hivyo basi
He wants to know the motives of the heart that are hidden in the darkness of the heart.
anataka kujua makusudi ya moyo ambayo ameficha katika giza la moyo.
Hallelujah! Hallelujah.
Haleluya!
Do you understand why God is saying he must come to investigate and expose the hidden things of darkness, bring them to light, and then expose the motives why you have been doing things you are doing?
Je, mwaelewa ni kwa nini Bwana anasema ya kwamba ni lazima anataka kukuja ili kwamba apate kufanya uchunguzi na kuweka wazi kabisa mambo ambayo ni ficha ya moyo wako ambayo umekuwa ukifanya, ambayo imekuwa kusababisha ufanye mambo ambayo unafanya.
Hi.
Hey.
When you are kicking there, when you're doing a crusade, you have done a crusade, it's a Friday. Normally every month end, they used to place those crusades every month end. They are walking, they are preaching Friday, they have captured people Saturday month end. Why are you doing your crusades on the month end? The Messiah wants to know.
Kwa nini unafanya mikutano zako za hadhara?
What are the hidden motives?
Kwa nini unafanya
Michael needs one. What are the hidden motives?
mikutano zako katika mwisho wa mwezi? Masia anataka kujua, je, makusudi yaliyoficha ni yapi? Masia anataka kujua. Haleluya!
I tell you, the truth has to come out finally.
Nakwambia ukweli lazima ujitokeze hatimaye.
Why do you suddenly say you love God?
Kwa nini tu kighafla unasema ya kwamba unampenda Mungu?
You love God, you are in church, you are praying, you are loving God, you have stopped drinking.
Unapenda Mungu, uko kanisani, unaomba, sasa umeacha kulewa.
When people are worshiping, you have closed your eyes, you also, oh, you're now worshiping. You can't believe this is the same guy that the other day was giving you trouble to receive Jesus.
Wakati watu wanaabudu, wewe pia umefunga macho, umeinua mikono zako juu.
You are different, you are worshiping so deep.
Oh, umekuwa tofauti kabisa, unaabudu katika vilindi kabisa, hata huwezi kuamini ya kwamba huyu ni mtu.
When you are told, do you want to be baptized? Say, no, I want right away. I want it right away. I can even go now with my clothes. I want to drop me with my clothes.
Wakati unaulizwa ya kwamba je, unataka kubatizwa, unasema ni ya kwamba ndio, nataka kubatizwa hata sasa hivi, naweza enda tu nipelekeni na nguo zangu.
And the Messiah wants to investigate. What are the motives? What is driving you now to worship like that and to want to be baptized with your suit?
Na Masia anataka kujua, je, makusudi yako ni yapi? Nini inakusukuma ya kwamba unataka kubatizwa namna hiyo hata na suti yako?
Is it because of a girl you have seen in the church you want to marry and you want to prove to her that you love Jesus?
Je, ni kwa sababu
What is the hidden motive of the things you do? Hey!
Je, ni kwa sababu ya msichana ambaye umeona kanisani ambaye unataka kumuoa na unataka kumthibitishia ya kwamba eti umeokoka? Je, ni mambo yapi ambayo yamefichika katika moyo wako? Masia anataka kujua.
Hey!
Hey!
He said he will expose the things that are in darkness and bring them to light on that day.
Anasema ya kwamba
Hallelujah!
atayaweka wazi mambo ambayo yamefichika katika giza katika siku hiyo.
I want to celebrate tonight. It's a big night of celebration, but I'm burning to give you this first.
Nataka kusherehekea.
I have only 2 days a week. Remember, one day was taken away from me. Sunday was taken away to you people. Now I have only 2 days. That's why I must squeeze in everything as we celebrate tonight.
Nataka kusherehekea usiku wa leo, lakini ninachomwa sana kabisa ili kwamba nikawalete hii, kwa sababu kumbukeni niko tu na siku mbili tu kwa ajili yenu. Siku ya Jumapili ilipeanwa kwenu, na ndio sababu nang'ang'ana kabisa ili kwamba nipate kuwaletea hii usiku wa leo na kusherehekea pia.
And celebrate also. But the Messiah wants to know, what is it that drives you to do the things you are doing? Because as far as he knows, the heart is deceitful above all things.
Lakini Masia anataka kujua, je, ni nini ambacho kinakusukuma ili upate kufanya mambo ambayo unafanya?
Why?
Kwa sababu mradi tu anavyojua Moyo ni mdanganyifu sana zaidi kuliko vitu vyote.
Why is it that all of a sudden you are so good to one of these members of church? You are calling her all the time. You're saying, how was your work today? How was your work today? Today? I hope you get the today. How was your work today? On the phone. You are very kind. You say, oh, well, how was your work today? Huh? You're talking like that on phone, 8 p.m. You want to know, oh, the traffic was bad. What makes that pastor so care about that sheep so much like that all of a sudden?
Ni nini ambacho kinafanya huyo mchungaji amjali sana huyo kondoo ghafla bin vutu aanze kumuuliza, je, hali yako ya kazi imekuwaje leo hii?
I didn't even squeeze my voice and she's squeezing. But how was your work today?
Hali
Today? Was office was okay? Was office okay today? Huh?
kazi yako ilikuwaje leo hii? Ofisi ilikuwa sawa leo hii?
He has found out that she earns well.
Amegundua ya kwamba anapata mshahara mzuri.
What is it that makes the Messiah wants to know the motive? What is it that makes a bishop always like visiting a particular home for Bible study, home Bible study? Iko chai nzito pale, na siagi imewekwa kwa mkate, na mayai imechomwa, na sausage imeketi vizuri kwa sahani. Hallelujah!
Je, ni nini ambacho kila wakati huwa inakusukuma?
Hallelujah!
Masia anataka kujua.
Wacha kuwake leo.
Wacha kuwaka leo. Hivyo basi, je, ni kwa nini ambacho huwa inakusukuma?
Why is it that this bishop loves to go to a particular home for home Bible study? He visits that home so much.
Ni kwa nini huyu askofu anapenda kwenda katika nyumba hasa kabisa kwa ajili ya ushirika wa nyumbani?
So much. Nyumba wa boma fulani. What is wrong here? So why does he like going to a particular home for Bible study? He doesn't visit everybody else, but always one particular home. Ashafungua neno pale. He reaches there, he has opened the word there. A particular home all the time. Because the egg is fried and the bread is buttered. He knows how it's buttered well. The tea is thick with milk. Then at the end, they will squeeze a white envelope in his hand like this. 2,000 bob pastor. We pia jishikilie na hiyo. Jishikilie. Jishikilie is the word. Hallelujah. Wacha kuwake leo.
Ni kwa nini askofu ama mchungaji anapenda kwenda katika boma hasa kabisa kwa ajili ya ushirika wa nyumbani?
A particular, oh, Swahili today, and I told her I don't have time for Swahili tonight. A particular home all the time, you find the pastor's vehicle is parked there. In the evening, he has arrived.
Katika boma.
Bible study. He doesn't go to other homes. So the Messiah wants to investigate this today. What are the hidden motives? What is it that drives you to love to go to Bible study in that home alone?
Ni kwa nini ni nini huwa inakusukuma ya kwamba kila wiki mara moja kwa wiki unataka kwenda katika hilo boma hasa?
Every once a week. Ay! Okay, hata nitasema Kiswahili leo kwa maana sina wakati ya kusumbuana na translator leo. Ni nini inaweza fanya mchungaji ama askofu apende sana kwenda kwa boma fulani? Kwa wale makondo zake wote anapata kwamba kuna boma moja fulani ameipenda sana. Kila mara ako pale amefungua neno Bible study. Anasema amewatembelea, yeye ndiye mchungaji anawachunga sasa, anachunga nafsi zao. Na kwa hilo boma tu haendi kwa mjane, haendi kwa mayatima, haendi kwa maskini. Ile tu pale ndiye anaenda, kwa maana kuna chai nzito pale. Mkate imewekwa siagi, mayai imechomwa, sausage imeketi vyema kwa kiti. Saa hizo unasikia mchungaji anasema, Paulo alisema, anafungua neno hapo, sauti yake inaenda juu na wengine hawatembelei. So kwa hivyo Bwana amesema anataka kujua, anataka kuchunguza nia yako ni nini? Ni nini na kuendelesha kutenda mambo unatenda? Je, unampenda Yesu ama kuna mambo yanakusukuma pale? Hey. He says he wants to know,
Anasema nataka kujua
what are the motives of your heart?
nia ya moyo wako ni ipi?
What is it that makes you people do what they are doing?
Ni nini ambacho inafanya watu wafanye kile ambacho wanafanya?
On that day, he says he will expose it out.
Siku hiyo anasema ya kwamba ataiweka wazi
And he will make everybody know that when you used to go there, you were not genuine about serving God.
na atafanya kila mtu apate kujua ya kwamba wakati ulikuwa unaenda huko hukuwa na ule uaminifu wa kumtumikia Mungu.
Wow.
Wow.
What a moment of reality has done.
Ni wakati wa uhalisia namna gani ambao umepambazuka?
What a moment of truth
Ni wakati wa ukweli namna gani ya kwamba tunashughulika nao?
that we are dealing with. And the Lord is using this to make you know, to warn you that that day is coming. So you rather change now and repent.
Na Bwana anatumia hii ili kwamba kuwaonya ya kwamba Bwana anatumia hii kuambia ya kwamba siku hiyo inakuja.
Repent and change your ways.
Hivyo basi tubuni na Njia zenu.
You rather repent today and change your ways.
Afadhali mtubu leo hii na kubadilisha njia zenu,
Otherwise, on that day, you will be put to shame.
la sivyo katika siku hiyo mtaaibishwa.
What is it that makes you say, oh, I love the Lord, I want to preach the gospel. You know me, I'm zealous. I just want to serve God. What is it that motivates you? Is it because you look for a job and failed that now you are acting up and say, no, you love to serve the Lord. You only want to get funds and live well. Is that the reason? The Messiah will want to know on that day. Did you really love me enough to come and serve me for loving me, for the cross and the blood?
Je, ni nini ambacho huwa kinakusukuma kabisa?
Or you came to me because you failed to get a job?
Nini ambacho hukusukuma?
Or you came to me and you're a lawyer and you failed to get clients. And now when you came here, now you have sheep and they are now financing you.
Ni nini ambacho huwa inakusukuma?
The Messiah wants to investigate it that day. He wants to expose the hidden dark motives in the dark chambers of the heart and bring it to light.
Ni nini ambacho huwa inakusukuma kabisa ya kwamba ghafla bin vutu umepata motisha, umepata ari na unataka kumtumikia Bwana? Masia siku hiyo anataka kujua ni makusudi yapi, ni nia ipi ambayo huwa inakufanya ili kwamba upate tu kuinuka mara moja na unasema kwamba unampenda Yesu, unataka kumtumikia Yesu. Je, ni kwa sababu umetafuta kazi huko nje ukashindwa? Je, ni kwa sababu wewe ni wakili huko nje halafu umejaribu kutafuta wateja umeshindwa, halafu sasa umepata kwamba hapa ndio mahali pa kujimudu? Siku hiyo anasema kwamba ataweka kila kitu katika nuru.
Hi!
Hai,
The hearts of men.
mioyo za wanadamu.
He said the heart is deceitful above all things
Anasema kwamba moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote na haina tiba.
and beyond cure. Who can understand it?
Nani awezaye kujua?
I, the Lord, search the heart
Mimi Bwana huchunguza moyo na kuzijaribu nia,
and examine the mind to reward each person according to their conduct,
kumlipa mtu kwa kadri ya matendo yake,
according to what their deeds deserve.
kwa kadri ya mwenendo wake anavyostahili.
The Lord is saying here is interested in the heart ever since the heart fell in the garden.
Bwana anasema ya kwamba amevutiwa sana katika moyo tangia moyo ulipoanguka katika bustani.
Hi.
Hai,
1 Corinthians chapter 4 verse 5.
kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5.
What a scripture.
Ni andiko kuu la namna gani?
The vision I saw July 29,
Maono ambayo niliona tarehe 29 Julai mwaka 2009.
2009. The church finally standing before her maker, her creator, her God.
Hatimaye kanisa likisimama mbele za muumba wake, Mungu wake.
And on that day kutawaka.
Na katika siku hiyo kutawaka,
Because he will pull out everything.
kwa sababu atatoa kila kitu,
The hidden things you didn't tell people about.
vitu vilivyoficha ambavyo hukuwaambia watu.
Every month, and you are doing a crusade
Kila mwisho wa mwezi unafanya mkutano wa hadhara katika ujirani hasa kabisa fulani,
in a particular neighborhood. And your worshippers are worshiping and you're telling people that you are really caring about their souls.
na waabudu wanaabudu kabisa, na unawaambia watu ya kwamba kwa kweli unajali kuhusiana na nafsi zao.
Wacha injili kuchapwe. Wacha injili ichapwe.
Wacha injili chapwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm simply telling you what the Lord will do on that day, that you may change your ways.
Kimsingi ninawaambia tu kile ambacho Bwana atafanya katika siku hiyo ili mpate kubadilisha njia zenu.
We are trending number 1 globally on Twitter. Hallelujah. What a platform at which to bring this tremendous word to you, and trending in more than 10 nations.
Tunaongoza nambari 1 katika mtandao wa Twitter kote kote ulimwenguni, na tunaongoza kwa zaidi ya mataifa 10 pia.
Number 1 globally. Anybody opening Twitter in the globe, on the earth, will see that this message is number 1 and pursue it and follow it and get the message and change their ways and enter glory.
Nambari 1 kwenye mtandao wa Twitter kote kote ulimwenguni. Yeyote ambaye anazungumza mazungumzo, anafungua mazungumzo katika mtandao wa Twitter kote kote ulimwenguni, ataona ya kwamba ujumbe huu ni nambari 1, kisha atafungua na kufuata, na ni nambari 1 kote kote ulimwenguni.
Number 1 globally. It's a wonder. Every time we are here, we are number 1 globally on Twitter.
Kila wakati tukiwa
That means the whole earth is hungry for the truth finally.
hapa tuko nambari 1 kote kote duniani kwenye mtandao wa Twitter. Hiyo inamaanisha kwamba dunia sasa imepata ukweli, hatimaye wana njaa kwa ajili ya ukweli.
And the meaning of that is revival. That means the revival of hearts is going on globally. People are now interested on the kingdom of God, on the coming of the Messiah, on Jesus, on the Messiah.
Na maana ya hiyo ni uvuvio. Uvuvio unaendelea sasa katika mioyo za watu kote kote duniani. Sasa watu wamevutiwa kuhusu kujua kuhusu haki, utakatifu, kuhusu Masia, kuhusiana na ufalme wa Mungu.
And we are number one in Kenya also.
Nambari 1 Kenya pia.
We are number one in Germany, Deutschland.
Nambari 1 Ujerumani.
Gute Nacht.
Guten Nacht.
We are number one in Uganda. Uganda is really picked up big time now.
Nambari 1 katika Uganda. Uganda wameinuka sasa kabisa.
We are trending number 2 in Italy.
Tunaongoza nambari 2 katika Italy.
And trending in many nations.
Na pia tunaongoza kwenye mataifa mengi.
Trending in Finland. And Australia.
Australia, Korea Kusini, Brazil.
South Korea. Brazil. Hallelujah.
Hallelujah.
And Venezuela today.
Na Venezuela leo hii.
Venezuela.
Venezuela,
The beloved country.
taifa lilopendwa.
I have sons and daughters there also.
Nina wana na mabinti huko pia.
They are waiting for when I'll go back there to do revival meetings.
Wanangoja wakati ambapo nitakwenda huko ili kufanya mikutano za uvuvio.
People like Dr. Ubardo,
Watu kama vile Daktari Obardo, Mchungaji Ignatia,
Pastor Ignatia, people, very many there.
watu wengi kabisa huko, wanangu wenyewe huko na mabinti.
My own sons there and daughters. And so blessed people.
Hivyo basi watu wabarikiwa.
He's saying you have to live your life very much aware what is ahead of you. What will happen in the kingdom of heaven on that day.
Anasema ya kwamba ni lazima mpate kuishi maisha yenu mkiwa mnajua vyema kabisa kuhusiana na kile kilicho mbele yenu, kile ambacho kitatendeka katika ufalme wa Mungu kule juu.
And he's saying that the heart,
Na anasema ya kwamba moyo,
ever since the fall in the Garden of Eden,
tangia mwanguko katika bustani la Edeni,
the heart has become very deceptive.
moyo umekuwa mdanganyifu sana.
The heart has become a deceiver.
Moyo umekuwa udanganyifu.
And that's why when people do things, you don't know the exact reason they are doing it.
Ndio sababu watu wanapofanya vitu hujui sababu hasa kwa nini wanafanya hivyo.
And that's why the Lord says on that day he will come and he will pierce through the dark chambers of the heart.
Ndio sababu siku hiyo Bwana anasema kwamba atakapokuja atakuja na kuchoma kabisa kuingia katika vilindi kabisa vya moyo.
And when he gets in there, he says, he will remove the hidden motives there and expose them to the light.
Na wakati atakapofika huko ndani asema ya kwamba atatoa zile nia zilizoficha mle ndani na kuziweka nuruni.
Why did you suddenly say you love Jesus? You are now in the church. You are worshiping now in the church. You are number one. You are the one now worshiping number one there in front there. And yet just the other day you didn't want salvation.
Kwa nini ghafla bin vutu umesema ya kwamba unampenda Yesu, uko kanisani, wewe ndio uko mstari wa mbele unaabudu Yesu kabisa, mikono yote umeinua juu.
All both hands up. Do you really love Jesus?
Je, kwa kweli unampenda Yesu?
The heart is deceptive among all things, above all things.
Moyo ni mdanganyifu zaidi ya vitu vyote.
Is it because of a girl that told you that if you want to marry me, you must be born again?
Je, ni kwa sababu ya msichana ambaye alikwambia ya kwamba kama unataka kunioa lazima uokoke?
Now you are in front there, you want to show her that you love Jesus.
Hivyo basi sasa uko hapo mbele unataka kumuonyesha kwamba ati unampenda Yesu.
Do you really love the Lord?
Je, kweli unampenda Bwana?
And tonight I want to welcome more than 421 pastors from India
Na usiku wa leo nataka kuwakaribisha.
that joined us this week. 421 pastors and 387 churches that joined us. Hallelujah! The global revival is on.
Hallelujah!
The Messiah is coming.
Uvuvio ulimwengu wote mzima huko, Masia yuaja.
Let us purify our hearts.
Wacha tusafishe mioyo zetu.
The Messiah is coming.
Masia yuaja.
Purify your heart.
Safisheni mioyo zenu.
I warmly welcome the more than 421 senior pastors from India that joined us this week.
Kwa moyo mkunjufu ninakaribisha zaidi ya wachungaji 421 toka India ambao walijiunga pamoja nasi juma hili.
387 churches in India that joined us this week.
Makanisa 387 toka India ambao walijiunga pamoja nasi juma hili.
Welcome to this wonderful pilgrimage to the kingdom of God.
Karibuni kwenye safari hii ya kupendeza sana kuelekea kwa ufalme wa Mungu.
And I know that the Lord will bring me to India. I heard your request. You are requesting that I visit India twice every year.
Najua ya kwamba Bwana atanileta India. Nilisikia ombi lenu. Ombi lenu ni ya kwamba Bwana apate kunileta India, nitembelee India mara mbili kila mwaka.
Hallelujah.
Hallelujah.
And I want us to go as far as the villages and harvest souls in India. And so I want to spend like 2 days baptizing them. 2 days of baptism or 3 days.
Nataka kwenda twende katika vilindi kabisa vya India ili kwamba tukavue nafsi, na ninataka nichukue yapata siku mbili tu.
Revival is coming to India.
Uvuvio unakuja India.
I have sons also in Mumbai.
Nina wanangu.
Pia kule Mumbai.
Some of them are ministers in the government.
Baadhi yao ni mawaziri katika serikali.
Hallelujah.
Haleluya.
And so he's saying that ever since the fall,
Hivyo anasema ya kwamba tangia
ever since the fall in the Garden of Eden,
mwanguko katika bustani la Edeni, hapana,
no, the heart of man has been most deceptive.
moyo wa mwanadamu umekuwa mdanganyifu zaidi.
You cannot trust why they are doing what they are doing.
Hauwezi kusadiki kwa nini wanafanya kila ambacho wanafanya, kwa sababu kila wakati kunayo nia fiche.
Because there is always a hidden motive. They always want something for personal benefit.
Kila wakati wanataka kitu cha faida ya kibinafsi.
And that's why the Messiah says, no, that day when I come, I want to investigate it very deep. Not just what you show us in your conduct. I want to go deep and ask, why are you doing what you're doing?
Na ndio sababu siku hiyo Masia atakapokuja anasema ya kwamba ninataka kuchunguza katika vilindi vya moyo wako, sio tu kwa juu juu kutuonyesha kile ambacho unatuonyesha, lakini nataka kuingia katika vilindi nipate kujua, je, ni kwa nini unafanya kile ambacho unafanya,
To expose the hidden motives of the heart.
ili kwamba kuweka wazi zile nia zilizoficha za moyo.
Why?
Kwa nini?
Why does the Messiah want to do that?
Kwa nini Masia anataka kufanya hivyo?
Genesis chapter 6 verse 5.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5.
Genesis chapter 6 verse 5.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5.
Genesis says, versículo cinco.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5.
It says, the Lord saw how great the wickedness of the human race had become
Anasema Bwana akaona jinsi ambavyo uovu wa mwanadamu umekuwa mkubwa duniani.
on the earth, and that every inclination of the thoughts of the human heart was only evil all the time.
Duniani. Na ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo ya moyo wake wa mwanadamu wakati wote ulikuwa mbaya tu.
Only evil all the time.
Mbaya tu kila wakati.
Do you understand why Jesus says on that day he is interested in the heart?
Je, mwaelewa ni kwa nini Yesu anasema kwamba katika siku hiyo amevutiwa tu katika moyo?
He wants to expose the heart, the hidden motives hidden in the dark chambers of the heart. Why is it that you are doing the things you do? What is the real motive behind? Apart from what you tell us, what is the hidden motive?
Anataka kuweka wazi moyo, anataka kuweka wazi zile nia zilizoficha katika moyo. Je, zile makusudi, zile nadharia zilizoficha katika moyo wako ni zipi ambazo zinakufanya vitu ambavyo unafanya mbali na ile ambayo unatuonyesha tu?
Ambao zinakufanya ufanye mambo yale unafanya. But that's okay, I don't want to go to Swahili. So it says, why does Jesus want to examine the heart on that day when you appear before him to expose everything? Why?
Anasema je, ni kwa nini Yesu anataka kuchunguza moyo katika siku hiyo ambayo utasimama mbele zake? Je, ni kwa nini?
He says because
Anasema ni kwa sababu
after the fall in the garden,
baada ya mwanguko katika bustani,
the Lord saw how great the wickedness of the human race had become on the earth,
Bwana akaona jinsi ambavyo uovu wa mwanadamu umekuwa mkubwa duniani,
and that every thought, every inclination of the thoughts of the human heart was only evil all the time. Only evil all the time.
na ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo ya moyo wa mwanadamu kila wakati ulikuwa mbaya tu, kila wakati ulikuwa mbaya tu. Ai,
I want to ask you today,
nataka kuwauliza leo hii,
every time you tune in here,
kila wakati mnaposikiza hapa
or every time you go to church,
ama kila wakati mnapoenda kanisani,
what is the real motive as to why you are going to church?
je, nia ni ipi hasa kabisa kwa nini unaenda kanisani?
Begin with the pastors.
Kwanza na wachungaji,
What is the real motive you're always rushing to church?
sababu ni ipi hasa kwa nini unakimbia kanisani?
Is it really serving Jesus?
Je, kwa kweli ni kumtumikia Yesu?
Or there is some hidden motive behind that let me go and get some cash today.
Ama kunayo nia fiche?
I'll do an offering. People will pay something.
Ama kunayo nia fiche nyuma ya hiyo?
Or because you have school fees of your children, you're now going to church to get some little money to cover your bills. What is your real motive of going to church as a pastor?
Ama kwa sababu una karo ya shule ya watoto wako, kwa hivyo unataka kwenda kanisani ili kwamba upate kulipa yale gharama zako.
What is your real motive of being a pastor?
Je, makusudi hasa ya kuwa mchungaji ni ipi?
Is it really about serving the Lord?
Je, kwa kweli inahusu kumtumikia Bwana?
Do you love him that much, so much that you want to serve him?
Je, unampenda sana kiasi hicho kiasi kwamba unataka kumtumikia?
Hey, the moment of truth has arrived.
Hey, wakati wa ukweli umewadia.
Nothing will be hidden on that day before the Lord.
Hakuna chochote kitafichwa siku hiyo mbele za Bwana.
And I want to ask you as a Christian,
Nataka kuwauliza kama Wakristo,
what is the The real reason
Je, sababu hasa ni gani?
why you are always going to church?
Kwa nini kila wakati unaenda kanisani?
What is the reason?
Sababu ni gani?
As a man, a woman, whatever the case be.
Kama mwanaume, mwanamke, uwe wewe ni nani?
Is it because of a girl that normally sits far in the other aisle there in front of you, wearing a red dress?
Je, ni kwa sababu ya msichana ambaye huwa anakaa katika ule upande mwingine mbali kabisa mbele yako,
So when you stand up with your suit to worship, you look at your shoes first, and you do this, look at your wife, what, and then peep at her. You say, what is your real motive of going to church? I want to know tonight.
ili kwamba wakati ambapo unasimama hivi kuabudu, unaangalia suti yako kwanza na viatu vyako, alafu unaangalia mke wako kwanza, alafu unamwangalia, alafu tena unajiiba unamwangalia,
And then you steal a look at her. You steal a look at her.
unajiiba unamwangalia,
You steal a look. You're stealing a look.
unaiba kule kuangalia.
You don't want your wife to see you looking at her.
Hutaki mke wako akuone ukimwangalia.
I want to know, says the Lord, what is your real motive of going to church?
Nataka kujua, asema Bwana, je, sababu yako hasa ya kwenda kanisani ni gani?
When you say, I love the Bible study, every evening I come to that Bible study.
Wakati unaposema ya kwamba napenda kabisa mafundisho ya Biblia, kila jioni ninakuja
In the evening, you parked your car there, you've removed your jacket, hung on the seat of the car, closed the door. You are now walking in, ta, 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 going. They know you. They know you, the hard knocks of your shoes. When you're coming, they know it is you. All the girls are trembling because you're about to enter. Aye! What is your real motive of going to Bible study? Aye!
Wakati wa jioni, wakati ambapo sasa unakuja unaegesha gari lako pale, unatoa koti lako unaweka sasa kwa kiti cha gari, alafu sasa
You have parked your car, you have removed the jacket, you have put it, you have taken a powerful, expensive perfume, sprayed around you, and then organize your tie, and then that brand new shoes and what, you're walking, ta, ta, you know I'm a lawyer or whatever, doctor. You're coming to Bible study, say, oh, you enter there, people are looking at you. All the girls are looking at you. What is your motive of going there? Is it because of Jesus or something else?
wakati ambapo unakuja pale unaegesha gari lako pale, unatoa koti lako unaweka kwenye kiti cha gari.
Why?
Sasa unapotoka kwenye gari unatengeneza tai yako vizuri, umejipika marashi ambayo ni mzuri, inanukia vizuri kabisa.
When he enters, you hear the smell, the whole room.
Wakati anapoingia,
Everybody turn, they look like that's a powerful lawyer. That's a senior doctor, he's a surgeon. Hi!
wakati ambapo unaingia kila mtu anageuka ya kwamba marashi hiyo inanukia katika chumba chote kizima. Wanasema ya kwamba huyo ni wakili wa nguvu.
And when you are contributing in the Bible study, you say, you make a serious contribution. You use language there. You say, when I look at the hypothesis, you use words like hypothesis and theories according to philosophy. You are using big words. People are looking at you. Hi!
Na wakati ambapo unachangia pale katika hiyo ibada, katika ibada hiyo unatumia matamshi, maneno mazito mazito kabisa kama nadharia. Na wakati ambapo unatumia maneno hayo kila mtu anakutazama namna hii.
Hi! They want you to know, you want them to know you have a PhD in law.
Unataka wajue ya kwamba una PhD katika sheria.
Hi!
Ai.
What is your purpose of going to church?
Je, makusudi yako ya kwenda kanisani ni gani?
The Lord Jesus says on that day, He will expose everything. Nothing will be left out.
Bwana Yesu anasema ya kwamba katika siku hiyo ataweka wazi kila kitu, hakuna chochote kitabaki.
The book of Mark chapter 7. Why is Jesus interested in the heart?
Katika kitabu cha Marko sura ya 7, je, ni kwa nini Yesu amependezwa tu na moyo?
Why is he targeting the heart on that day?
Ni kwa nini amelenga moyo katika siku hiyo?
He says the heart, above all things, is the most deceptive ever. Deceitful.
Anasema ya kwamba moyo zaidi ya vitu vyote ndio ulio mdanganyifu sana zaidi.
They do something, inside there is another motive.
Wanafanya kitu, kumbe ndani kunayo nia nyingine.
Why is it that every time the pastor has come, he is now preparing the pulpit? You find that girl, that's the time she arrives there. That's the time now she wants to wax that place. She wants to wax. She keeps looking a bit. Why are you doing that? Why are you serving God? What is your motive there?
Je, ni kwa nini kila wakati ambapo mchungaji amekuja kwenye madhabahu unapata kwamba huyu msichana hasa kabisa ndio sasa huo ndio wakati anakuja sasa.
Wacha kuwake leo. Let it all come out tonight.
Huo ndio wakati sasa huyo msichana anakuja eti anapanguza na kung'arisha madhabahu, na wakati huwa anangojea tu wakati sasa mchungaji amekuja.
She always waits when he has come now. She has now come wiping there, she wiping, wiping. What is the motive of serving God?
Anangoja tu wakati anakuja,
What is your hidden motive? Jesus wants to know.
Tu wakati ambapo mchungaji anakuja pale, sasa ndio anataka kujipanguzisha panguzisha pale, anakuja anajingarisha ngarisha pale. Je, madhumuni yako ni yapi?
Why?
Makusudi yako ni yapi? Yesu anataka kujua.
What is your motive?
Nia yako ni ipi?
What is your motive as a pastor to attend the pastor's fellowship?
Nia yako ni gani kama mchungaji kuhudhuria ile ushirika wa wachungaji?
Is it because your church is rich?
Je, ni kwa sababu kanisa lako ni tajiri?
When you go there, they honor you. Say, we have a project. We bought this tall building. I have some serious sheep in the church.
Ukienda pale,
Top government leaders are in my church. So when you go among the pastor's fellowship, they look at you like a demigod, half God. What is your motive of going to the pastor's fellowship? Alianza Pastores.
je, nia yako ya kwenda katika ushirika wa wachungaji ni ipi?
Amistad de Pastores. Alianza Pastores.
Ushirika wa wachungaji, nia yako ya kwenda katika ushirika huo wa wachungaji ni ipi? Je, ni
Is it because you have a wealthy church?
kwa sababu una kanisa tajiri?
You have influential people there. You are doing projects. You are buying tall buildings in the town.
Una watu ambao ni watajiri pale, unafanya miradi mikubwa kabisa, umenunua mjengo mrefu kabisa.
You are a church where the leadership of the land always comes to you, comes to your church.
Wewe uko na kanisa.
They visit your church and it's seen in the newspapers. So when you come among your fellow pastors, they look at you like a half God, a demigod. Aye!
Uko na kanisa mahali ambapo
What is your motive of attending the pastor's fellowship? Is it really to advance the cause for the coming of the Messiah, or there is a hidden motive?
kiongozi wa nchi huwa anakuja pale, na kila wakati akikuja pale wanachapisha na kuweka katika gazeti. Je, madhumuni yako kuja katika ushirika wa wachungaji ni ipi?
Leo ni leo.
Je, ni kwa sababu unataka kumtumikia Mungu, ama je una madhumuni ambayo ni ficha katika moyo wako?
When you go there, you are honored. People fear you. Pastors fear you.
Ukienda pale unaheshimika, watu wanakuogopa, wachungaji wanakuogopa.
Wow. They say he's from a wealthy church.
Wow. Wanasema kwamba ametoka katika kanisa tajiri.
Huh? What is your motive?
Je, nia yako ni ipi?
On that day, Jesus wants to know.
Siku hiyo Yesu anataka kujua.
So kutawaka.
Kwa hivyo kutawaka itakuwa kutoaminika siku hiyo.
It will be unbelievable on that day. The reason the Lord Jesus is interested in the heart is Mark chapter 7.
Sababu ambayo Bwana Yesu amevutiwa sana katika moyo ni kwenye kitabu cha Marko sura ya 7.
I'm reading 20 all the way to 23.
Nasoma kuanzia 20 hadi 23.
And he went on, and these words are read, the words of Jesus himself.
Akaendelea kusema, na haya maneno yameandikwa katika wekundu, maneno ya Yesu mwenyewe.
He went on, what comes out of a person is what defiles them.
Akaendelea kusema, kile kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi.
In other words, from the inside.
Kwa maneno mengine, toka ndani.
For it is from within, out of a person's heart,
Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu
that evil thoughts come out.
hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, kiburi na upumbavu.
Sexual immorality, theft, murder, adultery, greed, malice, deceit, lewdness, envy, slander, arrogance, and folly. All these evils come from the inside and defile the person.
Maovu haya yote hutoka ndani ya mtu huyo, nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi.
So why is it in the book of 1 Corinthians chapter 4 verse 5
Kwa hivyo kwa nini iko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5
that in that scripture the Lord says on that day he wants to expose the hidden motives of the heart?
ya kwamba katika andiko hilo Bwana anasema kwamba katika siku hiyo anataka kuweka wazi nia zilizoficha za moyo?
Why?
Kwa nini?
Because Jesus knows that it is only the heart he came to die for.
Kwa sababu Yesu anajua ya kwamba ni moyo tu ambao alikuja kukufia.
He came to die for the hearts of men
Alikuja kufa kwa ajili ya mioyo za wanadamu pale Kalvari.
at Calvary. That is only the heart that when somebody wants to receive Jesus,
Ya kwamba ni moyo tu peke yake, ya kwamba mtu akitaka kumpokea Yesu
they receive with their heart.
wanapokea kwa mioyo yao.
And it should change the inside. All these things we read here in Mark chapter 7, 20, 23, they should be cleaned out when somebody is born again. So Jesus is coming to check whether salvation of Jesus has cleaned out these things.
Hivyo basi mambo haya yote ambayo tumesoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 20 hadi 23 yanapaswa kuoshwa wakati mtu anapompokea Yesu wokovu. Hivyo basi Yesu anakuja kuangalia iwapo wokovu wako umebadilisha na kuondoa mambo haya yote.
It says the conversion of a person to salvation is an inward process from the inside coming outward.
Anasema ya kwamba Kwa mtu tokana na wokovu ni hatua ya ndani, toka ndani sasa kuja nje.
But because the heart is very deceitful and deceptive, he wants to come and investigate it. Are you really born again? Have these things been washed out by the blood? Have they really been washed out?
Lakini kwa sababu moyo ni mdanganyifu na muongo, anataka kuja na kuchunguza, je, kwa kweli vitu hivi vyote vimeoshwa na kuondolewa kwa damu? Je, umeoshwa na damu?
Aye.
Ai.
Has the blood really washed out those things from this guy?
Je, damu kwa kweli imeosha vitu hivi vyote toka kwa mtu huyu?
Because you say you are worshiping, you are happy, you are loving the Lord. Are you really loving God? Or there is something bringing you to this house?
Kwa sababu unaona kwamba unaabudu, kwa kweli unampenda Mungu, unainua mikono yako juu, anataka kujua, kwa kweli kweli unaabudu Mungu ama kuna kitu ambacho ni ficha katika moyo wa mtu huyu.
When you have a new dress,
Wakati uko na nguo jipya,
on that day you are in church very early, brand new shoes, new dress, and you want to walk around, greet somebody, or look for a Bible there. Do you have the hymn book? Look, yeah, you are doing things there. What is really in the heart? Hallelujah!
wakati umenunua nguo mpya ama viatu mpya, siku hiyo unakuja kanisani mapema kabisa, wewe ndio wa kwanza.
You are going to greet someone that side, you are greeting someone from the other side of the church.
Unaenda kumsalimia mtu ule upande mwingine, lakini unamsalimia toka upande ule mwingine wa kanisa.
Oh, say so and so, hey, Margaret, you are back from London. Oh, yes. No, I was in the US. I was not in London. Hi!
Kusema kwamba
The church is going to know this. Why are you coming to church? Is it because of worshiping Jesus or something else?
Je, kwa nini unakuja kanisani? Je, ni kwa sababu ya kumwabudu Yesu ama kuna kitu kingine?
Why are you placing the tithe there? Is it because there's something you want?
Je, ni kwa nini unaweka fungu la 10 pale? Je, ni kwa sababu kuna kitu unataka?
When the pastor is preaching and you are saying the word has touched your heart, his word has touched you, and you are taking a check, you are writing it, you are walking, dancing like this, you are walking, dancing towards the pulpit where the pastor is preaching and putting the dollars there, and you are pointing at him and say, preach it, boy, you have touched my heart. Is it really the word that has touched you, or you want everybody to know that you are in the house?
Je, wakati ambapo mchungaji anahubiri, unasema ya kwamba aha, neno limeniguza, na wakati huo sasa umeshika, sasa umetia sahihi hundi la pesa, na unakuja ukiwa unapeperusha juu namna hii,
You are going tucking your trouser with your suspenders. You want people to see you. Hey!
unaenda ukiwa unasokota,
You are taking a check to put at the pulpit because you are saying that is a what you say, what a word, what a word. You're telling what a word. You are using that kind of language.
unakuja sasa ukiwa unasokota shati lako kwa longi,
The corruption of the heart.
unakuja sasa unasokota shati lako kwa longi ili hali umeshika na zile suspender, unakuja unasema ni neno la namna gani?
With those brand new shoes and brand new trousers, you are walking there with a new check. You want to put it down and say, preach it, boy. You have touched my heart. You're telling the pastor like that. And you're walking back dancing like this, like this.
Ukiwa sasa na
The women are looking at you. What is your intention of coming to the house of Yahweh?
wakati ambapo sasa umenunua viatu vipya, longi mpya, sasa umeshika ile hundi mpya ya pesa.
Ushaweka cheki pale, kila mtu amekuona. Unarudi ukidensi densi kidogo hivi, watu wanakuangalia. Unataka wajue uko ndani ya nyumba leo. Umerudi kutoka ng'ambo. Hey!
Ushaweka cheki yako pale, sasa unarudi ukicheza cheza dance namna hii, ukijua ya kwamba kila mtu amekuona, unataka kila mtu ajue ya kwamba sasa umerudi toka ng'ambo. Ai, wow.
Wow. Jesus said on that day, I'll bring out everything from the hidden chambers, the hidden motives of the heart. I will expose it to the light.
Yesu alisema ya kwamba katika siku hiyo nitaweka wazi kila kitu ambacho ni fiche katika moyo wa mtu, nitaiweka wazi katika nuru.
In the book of Genesis chapter 8:21, it says,
Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8:21 sema,
first of all, are you aware that from Genesis chapter, let's read 8:21, I'll explain. 8:21, it says, the Lord smelled the good, pleasing aroma.
kitabu cha Mwanzo sura ya 8:21, Bwana anasema ya kwamba Bwana akanusia ile manukato mzuri, na kisha akasema moyoni mwake,
And he said in his heart, never again will I curse the ground because of the humans.
kamwe katu tena sitawahi laani ardhi kwa sababu ya wanadamu.
Now listen to this part.
Sasa sikizeni sehemu hii.
Even though every inclination of the human heart is evil from childhood. Hey!
Japo hata katika mwelekeo wa mwanadamu wote ni mwovu tu tangia utoto wake.
I've talked about the heart there. So I didn't hear that. Even though every inclination of the human heart is evil from childhood, when they are babies. Hey!
Ingawaje kila mwelekeo wa moyo wa mwanadamu ni mwovu
Not just the heart, but the hidden motives of the heart that made you do the things you did, which you did not tell people. You pretended you loved God, but there were some hidden motives.
Je, ni kwa nini?
He will expose it. Why?
Je, ni kwa nini katika siku hiyo Bwana atavutiwa sana kabisa katika moyo, na sio tu katika moyo, lakini katika vitu ambavyo ni fiche katika vya moyo, mambo ambayo hukuwahi ambia watu. Atataka kujua kwa nini ulifanya hivyo.
I told you I'm on so much pressure to bring this to you because you need to know this and change your life that you may enter the kingdom of glory and get rewards also.
Niliwaambia ya kwamba nina msukumo mwingi kabisa ya kuwaletea hii kwa sababu mnahitaji.
I know we are celebrating tonight, but give me this, please. Allow me.
Najua ya kwamba tunasherehekea hii usiku wa leo, tunasherehekea usiku wa leo, lakini tafadhali mniruhusu.
Why?
Hey!
The Lord talking about how deceptive the human heart is. That's why he wants to know what is hidden in your heart.
Bwana akizungumza kuhusu jinsi ambavyo
I wish there is a heartometer where you just touch electrodes on the heart and you can take the readings on the computer. Aye.
Bwana anataka kujua zile nia zilizoficha za moyo. Je, ni kwa nini unafanya hii? Laiti gani kungekuwepo na kipimo cha moyo?
Hi.
Hai.
And yet when you go to Genesis chapter 5, verses 21, 24, you meet Enoch. The Lord uses Enoch to prove the devil wrong, that yes, indeed, it is possible to have a pure heart.
Ilhali ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 5:21 hadi 24, Bwana anamtumia Enoki ili kwamba kumthibitishia shetani ya kwamba ndio unaweza kuwa safi katika moyo wa mwanadamu.
It is possible to have a man, somebody walking on the earth with a pure heart for God until God raptured them into glory.
Inawezekana kuwa na mtu duniani akiwa na moyo safi akitembea duniani hadi Bwana amnyakue katika ufalme wa utukufu.
Why is Jesus interested in the heart in that day? And is highlighting in highlight on 1 Corinthians chapter 4 verse 5 that on that day I will remove the hidden things of the darkness of the heart and bring them out into light and expose the motives of the heart. Aye!
Je, ni kwa nini Bwana amevutiwa sana katika moyo kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5, na anaidokeza na kuikweza katika siku hiyo na kusema kwamba katika siku hiyo nitachunguza nia za moyo wa wanadamu na kuleta mambo yote yaliyofiche na kuyaweka wazi na nuruni siku hiyo.
Hi!
Hai.
And he says, even among the preachers, there are those that masquerade as preachers of righteousness, and yet their purpose, their intention is to be able to milk the sheep and to go into immorality with them.
Na anasema
You are familiar with what I'm saying globally. The heart. Aye.
kwamba hata miongoni mwa wahubiri kuna wale ambao wanajifanya eti ni wahubiri wa uhaki, lakini nia zao na madhumuni yao,
The Bible says masquerading as preachers of light.
Biblia inasema ya kwamba wanajiendeleza kama wahubiri wa nuru.
And he says, no wonder the devil himself also masquerades as an angel of light.
Ndio anasema ya kwamba ndio sababu haishangazi hata shetani mwenyewe alijifanya kama malaika wa nuru.
They come pretend to you that they are caring, they are apostles, they are pastors, they love you. And then at the end of it, they take money from you. Sow a seed, get a miracle. And they go out with a sack of money. Put in the vehicle, drive, don't look back.
Wanakuja kwako na
You are familiar with this Kenya. You have done this forever. Uganda, you always do this. All over the world. He carries the loot.
wanakuja na kujifanya ya kwamba wao wanajali sana, wao ni mitume, wao wanashughulikia sana kondoo,
Ni mitume, wanabii wa uongo, mitume ya uongo pia. Sana. Tupu mtupu wote.
wanakuja wanajifanya kwamba ni mitume, ilhali ni mitume wa uongo, manabii wa uongo, ila
Wachungaji wa uongo, wa evangelists wa uongo.
wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo, wainjilisti wa uongo,
Fake evangelists also. And they bring in the gospel of prosperity.
na wanawaletea injili ya ufanisi,
And they cannot raise your cripple. They say, first of all, go and sell your land.
na hawawezi kuinua viwete,
So that day will expose why you say you want to serve Jesus.
na hawawezi hata kuinua viwete wenu. Wanasema kwamba kwanza enda uuze shamba lenu. Hivyo basi siku hiyo atakuja na kuchunguza ni kwa nini unasema kwamba unampenda Yesu.
He will expose the hidden motives of the heart.
Ataweka wazi nia za mioyo ya wanadamu.
And if you turn to the book of Matthew chapter 5 verse 8, he says,
Ukigeuka na kwenda kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 anasema,
as we begin concluding this introduction,
tunapoanza Malizia sasa utangulizi huu.
This is just introduction.
Huu ni utangulizi tu.
Matthew chapter 5 verse 8, he says,
Kitabu cha Mathayo sura 5:8 asema,
blessed are the pure in heart, pure in heart, for they will see God. The pure, pure, pure in heart, for they will see God.
heri walio na moyo safi, heri walio na moyo safi, heri walio na moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Why?
Oi, moyo.
The heart. The Lord says when he comes that day, he's coming to check the heart.
Bwana anasema kwamba atakapokuja siku hiyo anakuja kuchunguza moyo,
Because he knows that ever since the fall in the Garden of Eden, the heart has been most deceptive of all.
kwa sababu anajua ya kwamba tangia mwanguko katika bustani la Edeni, moyo ndio umekuwa mdanganyifu zaidi ya vitu vyote.
The heart.
Moyo,
That people do things, but you don't know the motive.
ya kwamba watu wanafanya vitu lakini hujui nia yake.
Aye. And I can tell you here,
Na ninaweza kuwaambia hapa,
because we are born again and we are innocent most of the time.
kwa sababu wajua tumeokoka.
Because we think everybody comes and is right, is born again. So most of the time you receive them as born again. Then sometimes you're only shocked that he was not genuine.
Unajua tumeokoka
So most of the time we receive them as born again and take them for their word.
na mara nyingi tunawapokea kama watu ambao
And I'm sure you know what I'm talking about. Even you have gone through that.
na mara nyingi wanakuja tunawapokea kama watu ambao wameokoka na tunawaamini kwa neno lao.
Whatever they say, you believe because you believe people are born again.
Chochote ambacho wanasema unaamini kwa sababu unaamini kwa
And then all of a sudden you realize someone did this. Someone tricked you this. Aye.
kila wanachosema,
That is what Jesus is talking about.
kila wanachosema, kila wanachosema unaamini ya kwa kila ambacho wanasema, kwa sababu unaamini ya kwamba watu wote wameokoka.
That's why he wants to look at the heart. Because when you're in this movement of the Lord, salvation, you always believe born again and born again. You take them brother, sister, you love them. For me, sons and daughters, you pray for them, bless them.
Kwa sababu ukiwa katika muondoko huu wa Mungu unaamini ya kwamba kila mtu ambaye ameokoka.
You can never think someone can come to trick you. It shocked me very much one time. I said, don't they fear God?
Kama huwezi kuamini ya kwamba mtu anaweza kuja kudanganya. Ilinishtua sana siku moja nikasema kwamba wanaogopa Mungu.
Hapana, umesema utofauti. Umesema kitu kingine. Nikashtuka ya kwamba kwa nini hawaogopi Mungu?
Nikashtuka sana kwa nini?
Wingu la Bwana limeshuka tayari hapa, unaweza jaribu kweli? Yes, very easy.
Nikashtuka sana kwa nini?
Swahili is very easy.
Nikashtuka sana kwa nini hawaogopi Mungu.
Excuse me. And so he says he's coming to examine the hidden motives of the heart, pull them out and expose them into the light.
Hivyo basi anasema ya kwamba anakuja kuchunguza nia zilizoficha za moyo na kuziweka wazi kabisa katika nuru.
The book of Psalm 51.
Kitabu cha Zaburi 51.
Look at what he says.
Angalieni kila anachosema.
In verse 10, Psalms 51 verse 10, turn with me there.
Kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 10, geukeni pamoja nami pale.
When he realized his heart had gone south, had gone Murama,
Wakati alipogundua ya kwamba moyo wake umeenda mrama,
then now he cried out, said, Lord, create in me a pure heart, oh God.
hivyo akamlilia Bwana akasema kwamba Bwana, niumbie moyo safi, e Mungu.
In other words, I don't like this old one, old heart here. It's evil.
Kwa maneno mengine, siupendi huu mzee moyo wa kale, hapa ni muovu.
Create in me a pure heart, oh God,
Niumbie moyo safi, e Mungu,
and renew a steadfast spirit within me.
na uhuishe roho wa haki ndani mwangu.
That's why God is coming to check the heart.
Ndio sababu Mungu anakuja kuchunguza moyo,
Because he knows that the salvation of conversion, the conversion that brings us salvation, that conversion, he says, should be happening from the inside outwards.
kwa sababu
Outwards. So he's coming to check if salvation really cleaned up the wickedness in your heart.
anajua ya kwamba wokovu ambao unatuletea mageuzi, unaleta mageuzi na mabadiliko toka katika vilindi vya moyo wako, kutoka ndani hadi nje. Hivyo basi anakuja kuangalia na kuchunguza iwapo wokovu huo umekuja na kusafisha moyo wako.
Romans chapter 10, verse 10.
Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 10 anasema yafuatayo.
It says the following. It says, Romans 10:10, turn with me there.
Kitabu cha Warumi sura ya 10:10, geukeni pamoja nami pale niwapatie muda kidogo.
I give you a little time. I tell you, we are celebrating tonight, but this had to come in. I had to push this in so that now you know. If the rapture happens tomorrow, you are prepared.
Naambia ya kwamba tunasherehekea usiku wa leo, lakini ilinibidi nikapate kuleta hii ndani kwa sababu lazima mpate kujua hii, ili kwamba ikiwa unyakuzi utatendeka kesho mpate kuingia.
Basi itapata ya kwamba sasa mmejua, mmefahamu ukweli na mtajitayarisha vilivyo. Swahili is very easy. I don't have time for that. So the book of Romans chapter 10, 10, 10 verse 10.
Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 10
It says, for it is with your heart.
Anasema ya kwamba kwa maana kwa moyo wako mtu huamini Yesu na hivyo huhesabiwa haki.
that you believe Jesus and are justified. And it is with your mouth that you profess your faith and are saved.
Tena kwa kinywa mtu hukiri imani yake na hivyo kupata wokovu.
Have you seen how critical the heart is?
Je, mmeona jinsi ambavyo moyo ni nyeti?
It is with the heart that you receive the Lord
Ni katika moyo unampokea Bwana na kuokoka.
and be born again. Why? Why is the Lord saying he's coming to examine the heart?
Je, ni kwa nini Bwana anasema ya kwamba anakuja kuchunguza moyo?
The book of 1 Samuel chapter 2, turn with me there real quick.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2, geukeni pamoja nami kwa haraka.
1 Samuel chapter 2, blessed people, on such a beautiful Friday night.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2, watu wabarikiwa katika usiku wa kupendeza wa Ijumaa namna hii.
Powerful Friday night.
Usiku wa kupendeza wa nguvu sana wa Ijumaa.
1 Samuel chapter 2, I'm reading 20 to 25.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2, nasoma 20 hadi 25.
Again, I'm reading 22 to 25.
Ninasoma mstari wa 22 hadi 25.
Once you are ready, we read again 1 Samuel chapter 2, verses 22 and 25. Coming down through 25. Versículo 22 al 21, al 21, up to 25. Al 25, por favor. Disculpe, disculpe. 1 Samuel chapter 2, Primera Samuel capítulo 2, versículo 22 al 25.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa 22 hadi 24.
Hallelujah.
Hallelujah.
And he says, now Eli, who was old,
Anasema basi Eli ambaye alikuwa mzee sana
he heard about everything his sons were doing to Israel
alisikia kuhusu kila kitu ambacho wanawe walikuwa wanaofanyia Israeli
and how they slept with the women who served at the entrance of the tent of meeting.
na jinsi ambavyo walifanya usherati na wanawake waliohudumu kwenye ingilio la hema la kukutania.
So he said to them, why do you do such things?
Hivyo akawaambia, kwa nini mmefanya mambo kama haya?
I hear from all the people about these wicked deeds of yours.
Nimesikia kutoka kwa watu wote juu ya haya matendo yenu maovu.
No, my sons, the report I hear spreading among the Lord's people is not good.
Sivyo wanangu? Hii si habari nzuri ambayo ninasikia ikienea miongoni mwa watu wa Bwana.
If a person sins against another,
Kama mtu akifanya dhambi dhidi ya mtu mwenzake,
God mediates for the offender.
mtu mwingine aweza kumwombea.
Again, he says, God may mediate for the offender.
Anasema ya kwamba Mungu anaweza kumwombea kwa ajili ya yule ambaye amekosewa.
Amekosea. Oh, okay. I think you're reading another thing altogether there. God may mediate for the offender.
Mtu mwingine aweza kumwombea kwa Mungu.
Oh, she's okay. Michael, can you advance there? That's wrong. She has a Bible there. She can read it. So again, if a person sins against another person,
Kama mtu akifanya dhambi dhidi ya mtu mwingine,
God may mediate for the offender.
Mungu anaweza.
But if anyone sins against the Lord, who will intercede for them?
Lakini kama mtu akifanya dhambi dhidi ya Mungu, ni nani awezaye kumwombea?
His sons, however, did not listen to their father's rebuke.
Hata hivyo wanawe hawakusikia maonyo ya baba yao,
For it was the Lord's will to put them to death.
kwa sababu ilikuwa mapenzi ya Bwana kuwaua.
In the book of Genesis chapter 6 verse 5,
Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5,
the Lord reached a place where he even regretted as to why he ever created man, owing to the condition of the heart,
Bwana alifika mahali alijuta ni kwa nini aliumba wanadamu kwa kuzingatia hali ya moyo,
the wicked inclinations of the heart,
yale maelekeo maovu ya moyo,
the evil desires of the heart, the hidden motives of wickedness in the heart,
tamaa ovu za moyo, zile nia zilizoficha ovu za moyo,
to the extent that he judged the whole earth because of the wickedness of the motives of the heart.
kwa kiasi kwamba alihukumu ulimwengu wote mzima kwa sababu ya ule uovu wa moyo, makusudi ya moyo.
And yet here also, he's saying that the Lord said he wanted to kill Phinehas and Hophni, the sons of Eli, because of the wicked motives of the heart.
Na ilhali hapa pia anasema hapa ya kwamba Bwana alitaka kuua Finehasi na Hofni wana wa Eli kwa sababu ya yale matendo ya uovu ya moyo.
Why?
Kwa nini?
Because he's saying, the reason Jesus says in 1 Corinthians 4 verse 5,
Kwa sababu anasema, sababu Yesu anasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5
that on that day when you stand before the throne of God, he wants to pull out the hidden motives of your heart first.
Ya kwamba siku hiyo wakati ambapo mtasimama mbele ya enzi ya Mungu, anataka kutoa zile nia zilizoficha za moyo wako kwanza.
The balance, the scales of justice that day is based on the hidden motives of the heart.
Ratili, zile ratili katika siku hiyo itazingatia zile nia fiche katika moyo wako.
Why?
Kwa nini?
Because the heart is most deceptive.
Kwa sababu moyo ni mdanganyifu sana.
If you look at the sons of Eli, they went to the temple every day pretending to go to serve God.
Ukiwaangalia wana wa Eli walienda hekaluni kila siku wakijifanya eti wanaenda kumtumikia Mungu,
And they walked around there pretending to serve, yet they were looking at the girls there, the girls that were serving there, and taking them and sleeping with them in sexual sin.
na wakatembea tembea pale na kujitumikia kutumika pale wakijifanya kwamba eti wanamtumikia,
Kutumika. Oh, people may not understand what you're saying even.
na walienda pale
Wali watu gani?
na wana wa Eli walienda pale,
Michael, can you advance?
na wana wa Eli walienda pale wakijifanya eti wanatumika pale, ili hali walienda pale kuangalia wale wasichana ambao walikuwa wanahudumu pale na kufanya ngono pamoja nao katika usherati.
If you went into the tent of meeting on that day
Ukienda katika hema la kukutania katika siku hiyo
and saw the sons of Eli serving there, doing what there, you would not know what is hidden in their hearts. That's why Jesus wants to know.
na kuona wana wa Eli wakitumika pale, hungejua kile ambacho kilikuwa kimefichika katika mioyo zao. Na ndio sababu Yesu katika
So they did not really go to serve, but they went to look at the women and take them for immorality.
hivyo basi kwa kweli hawakwenda kuhudumu, bali walienda kuwatafuta na kuangalia wanawake na kuwachukua katika usherati.
That's why Jesus says, no, I must check the heart. I want to know the hidden motives. What is it that made you do the things you are doing in the house of the Lord?
Na ndio sababu Yesu kasema ya kwamba la hasha, lazima apate kuangalia moyo. Je, ni kwa nini, nini kilikufanya ufanye vitu ambavyo ulifanya katika moyo, katika nyumba ya Mungu?
What were the hidden motives in your heart that caused you to do the things you are doing in the house of the Lord?
Je, ni nia zipi zilizoficha katika moyo wako ambayo ilikusababisha ufanye mambo ambayo ulifanya katika nyumba ya Bwana?
And yet, if you check the same book of Samuel, 2 Samuel now,
Ilhali ukitazama kitabu cha Samueli wa pili sasa,
if you go to the book of 2 Samuel chapter 15,
ukienda kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya 15,
2 Samuel 15, I'm reading 1 to 4.
kitabu cha Samueli wa pili sura ya 15 nasoma mstari wa kwanza hadi wa 4.
In the course of time, Absalom provided himself with a chariot and horses and with 50 men to run ahead of him.
Baada ya muda Absalomu akajipatia magari ya vita na farasi pamoja na watu 50 wa kupiga mbio mbele yake.
He would get up very early and stand by the side of the road leading to the gate.
Akawa anaamka asubuhi na mapema na kusimama kando ya barabara inayoelekea kwenye lango la mji.
Whenever anyone came with a complaint to be placed before the king for a decision,
Wakati wowote mtu alipokuja, yeyote yule mwenye mashtaka yanayohitaji kuletwa mbele ya mfalme kwa maamuzi,
Absalom would call out to him,
Absalomu naye angemwita,
"What town are you from?"
wewe umetoka mji upi?
He would answer, "Your servant is from one of the tribes of Israel."
Angemuuliza. Naye angejibu, mtumishi wako anatoka katika mojawapo ya makabila ya Israeli.
Then Absalom would say to him,
Kisha Absalomu angemwambia,
"Look, your claims are valid and proper,
tazama, malalamiko yako ni ya haki na sawasawa,
but there is no representative of the king to hear you."
lakini hakuna mwakilishi wa mfalme wa kukusikiliza.
Absalom would add
Absalomu aliongeza,
that if only I were appointed judge in the land,
laiti tu ningeteuliwa kuwa mwamuzi katika nchi,
then everyone who has a complaint or a case could come to me and I would see to it that they receive justice.
ndipo kila mmoja mwenye mashtaka au shauri angekuja kwangu, nami ningeona kwamba anapata haki.
And also, whenever anyone approached him to bow down before him,
Pia wakati mtu yeyote alipomkaribia ili kusujudu mbele zake,
Absalom would take hold of him and kiss him at the cheek or in the neck.
Absalomu alinyosha mkono wake na kumshika pia kumbusu kwenye shavu ama kwenye shingo.
Absalom behaved in this way towards all the Israelites who came to the king asking for justice.
Absalomu akaendelea na tabia hii mbele ya Waisraeli wote waliomjia mfalme kumwomba aupatie
And so he stole the hearts of the people of God.
Kwa hiyo Absalomu akaiba mioyo ya watu wa Mungu.
So if you came to the gates of Jerusalem and you found Absalom meeting people, laying hand on one, receiving complaints, you would think that this is a very caring man.
Hivyo basi kama ungekuja katika lango la mji pale katika Israeli na upate Absalomu anawapokea watu, anachukua watu na kupokea malalamishi yake, na ungefikiria kwamba huyu ni mtu mzuri.
You would say, wow, what a blessed King David is. Look, his son is so caring, helping him here.
Ungesema ya kwamba wow, Mfalme Daudi ni mfalme mbarikiwa namna gani? Tazama mwanawe anamsaidia hapa, anashughulikia watu hapa.
His son is reaching people and hearing their complaints and helping his father, serving the kingdom.
Mwanawe anafikia watu na kusikiliza malalamishi yake na pia kutumikia, kusaidia baba yake akitumikia ufalme.
So if you came to the gate and saw Absalom doing the care he was giving to the people, you would think, wow, what a wonderful son helping the father. Until you check the motives of the heart, the hidden motives of the heart, then you're like, wow, you want to overthrow your father.
Hivyo basi kama ungekuja katika lango halafu uone jinsi ambavyo Absalomu anawajali watu na kuwashughulikia watu, wow.
You would never know from the behavior until you check the motives that are driving him to do what he's doing. The hidden motives.
Kamwe hungejua tokana na tabia zake hadi upate kujua zile nia fiche ambazo zinamfanya apate kujiendeleza kwa namna hiyo.
And that's why Jesus says, I want to know in your heart, what is it that makes you say you love Jesus?
Na
What drives you to church? What brings you to church?
ndio sababu Yesu anasema kwamba
Hallelujah. Wacha kuwake leo.
na ndio sababu Yesu anasema ya kwamba
Let it go ablaze tonight.
na ndio sababu
The gospel of Jesus.
Yesu anasema ya kwamba ninataka kujua usiku wa leo, je, ni nini ambacho kinakusababisha upate kufanya kile ambacho unafanya? Nini ambacho hukusukuma wewe?
If you came and found the sons of Eli serving in the house, preparing things, you'd be like, wow, what God-fearing sons, how awesome. Until you check the hidden motives. Hey!
Kama ungekuja na uwapate wana wa Eli wakitumika katika nyumba, wakihudumia vitu katika nyumba, ungesema ya kwamba wao hawa ni wanabarikiwa namna gani katika nyumba ya Bwana, hadi upate kuchunguza zile nia zilizoficha za moyo.
Do you understand why the Lord Jesus says he wants to come on that day and pull out the hidden motives from the darkness of the chambers of your heart and put it to light that everybody can see why you used to say you loved God?
Je, mwelewe ni kwa nini Yesu anasema ya
Hallelujah. The deceptiveness of the heart. Aye.
Je, mwelewe ni kwa nini Yesu anasema kwamba katika siku hiyo anataka kuja na kutoa zile vitu vyote, nia zote ambazo ni fiche na vya siri katika moyo wako na kuweka wazi katika nuru, ili kwamba kila mtu apate kujua kile ambacho kilikuwa katika moyo wako na kwa nini ulisema kwamba unampenda Yesu. Haleluya! Udanganyifu wa moyo.
Aye.
Hey.
Who can hide anything from the Lord?
Nani awezaye kumficha Bwana chochote?
Proverbs chapter 4 verse 23.
Kitabu cha Mithali sura ya 4:23.
Proverbs chapter 4 verse 23 says,
Kitabu cha Mithali sura ya 4:23 asema,
this is just introduction, blessed people.
huu ni utangulizi tu, watu wabarikiwa.
Proverbs chapter 4 verse 23.
Kitabu cha Mithali sura ya 4:23.
And that's why this is a heart gospel.
Ndio sababu hii ni injili ngumu.
This one is blazing fire.
Hii inawaka moto.
When it meets anything perishable, it will incinerate it and remove it out of place.
Ikikutana na chochote ambacho kinaharibika itaiteketeza kabisa na kuiondoa kikamilifu.
We are building the house using imperishable pillars of God. The pillars of righteousness, pillars of holiness, pillars of fear of God, pillars of incorruptibility, imperishability, immortality. Hallelujah.
Tunajenga nyumba ya Mungu tukitumia nguzo, minara isiyoharibika ya Mungu, nguzo ya uhaki, utakatifu, kutofisadika, kutoharibika, kutokufa. Haleluya.
It says, Proverbs chapter 4:23,
Anasema kitabu cha Mithali sura ya 4:23, zaidi ya yote
above all else, guard your heart.
linda moyo wako kuliko vyote.
Above all else, guard your heart. Protect your heart.
Linda moyo wako, utunze moyo wako.
Aye. Above everything else, watch out, protect your heart alone. Very seriously, protect it.
Zaidi ya yote linda moyo wako peke yake, nyeti sana, ulinde,
For everything you do flows from it.
kwa maana kila kitu unachofanya kinatoka ndani mwake.
That's why Jesus wants to know, why are you doing the things you're doing?
Ndio sababu Yesu anataka kujua, je, mbona unafanya mambo unayofanya?
And he says very clearly in the book of Jeremiah 31, turn with me there.
Na anasema kwa wazi kabisa kwenye kitabu cha Yeremia 31, geukeni pamoja nami pale.
And I'm reading verse 33.
Nasoma mstari wa 33.
And he says, this is the covenant I'll make with the people of Israel.
Anasema ya kwamba hili ndilo agano nitafanya pamoja na wana wa Israeli
After that time, declares the sovereign Lord, the Yahweh of hosts,
baada ya wakati ule, asema Bwana Mwenyezi, Yawe wa majeshi,
I'll put my law in their minds
nitaweka sheria yangu ndani yao
and write it on their hearts.
na kuiandika katika mioyo yao, na kuiandika katika mioyo yao,
Write it on their hearts. Engrave it on their heart.
kuiandika katika mioyo yao,
Make an engravement of my laws on their hearts.
kufanya maandishi ya sheria yangu katika mioyo yao,
Make an indelible mark of Yahweh on their hearts.
kufanya alama, kuweka alama kuu ya Yahweh katika mioyo yao.
I will be their God,
Nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
and they will be my people. And so he's talking about the new covenant.
Kwa hivyo anazungumza kuhusu agano jipya, agano jipya la neema.
The new covenant of the grace. And he's also speaking here about how to serve. The serving of God is instructed from the heart.
Na pia anazungumza hapa jinsi ya kutumika. Utumishi wa Mungu unaendelezwa toka kwa moyo.
Deuteronomy chapter 6 verse 5.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5 anasema yafuatayo.
He says the following. He says, Deuteronomy chapter 6 verse 5.
Anasema Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5, anasema
He says, what's I get? He says, love the Lord your God with all your heart.
mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Love the Lord your God with all your heart. Total heart, 100% heart.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, moyo wako wote 100%,
And with all your soul and all your strength.
na kwa nafsi yako yote na kwa nguvu zako zote.
Even when it comes to worship, Jesus knows it was the heart that was instructed as an instrument of worship.
Hata inapofikia ibada, Yesu anajua ya kwamba ni moyo ndio iliagizwa kama kifaa cha ibada,
That only the heart.
ya kwamba moyo tu peke yake.
So that's why he wants to come and check, did the salvation of Jesus really cleanse out all the things you saw in Mark chapter 7, 20, 20, 23? Are they cleaned up by the blood? Or some of them are hidden there, instructing your movements?
Ndio sababu anataka aje ajue, je, kwa kweli wokovu wa neema, wokovu wa Mungu ilisafisha mambo yote ambayo unaona kwenye kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 20 hadi 23.
Let the truth come out.
Wacha ukweli upate kutoka.
What is it that drives the things you do behind the scenes, hidden in your heart, causing you to do the things you do?
Je, ni nini ambacho husukuma mambo ambayo unafanya, mambo ambayo unafanya kisirisiri ambayo inakusababisha ufanye kitu ambacho unafanya?
What is it that makes you tell that newly born Christian, a lady, that you are going to help them? There are two girls, your girls, you are going to help them to teach them the Bible. Every time after your work, you're rushing there, you're sitting with them, you're telling them, oh, I know. And they're like, wow, you know the Bible so much. What is driving you? Jesus wants to know.
Je, ni nini ambacho
Is it really to teach them and help them be born again holy? Or there is something hidden behind the scenes in the dark chambers of your heart? Is I'll bring it out and put it to light.
kinakusukuma ili kwamba upate kusema, kuambia wale wanadada wawili ambao wameokoka tu hivi majuzi ya kwamba ninataka kuwasaidia? Je, kwa kweli unataka kuwasaidia, ama je kuna zile nia ambazo ni fiche katika moyo wako ambayo Yesu anataka kujua? Je, kwa kweli inatoka katika vilindi vyako ya ukweli, ama kuna ile ambayo ni fiche katika moyo wako?
Hoy es día de la verdad. Hoy es día. Today is the day of the truth about the heart.
Leo ndio siku ya ukweli kuhusu moyo,
Because he says, once you know this, then you can begin changing your heart by bringing repentance before the Lord and becoming more honest about yourself and looking for salvation now of the heart.
kwa sababu anasema kwamba mara tu
Crucifying the heart on the cross, nailing it there. Hallelujah.
haleluya, kwa sababu anasema ya kwamba mara tu utakapojua hii, hivyo basi unaweza leta toba ambayo ni ya uaminifu toka katika vilindi vya moyo wako na kupata kuanza kujiendeleza ipasavyo mbele za Bwana, kwa sababu anasema ya kwamba atakuja kufunua na kuweka wazi kabisa mambo yote ambayo yako katika moyo.
The book of Hebrews chapter 10.
Kitabu cha Waebrania sura ya 10.
Before we finish with this introduction and begin the main message,
Kabla tumalize utangulizi huu na kuanza ujumbe mkuu,
The book of Hebrews chapter 10:22 says, let us draw near to God with a sincere heart
Kitabu cha Waebrania 10:22 anasema ya kwamba sisi na tumkaribie Mungu kwa moyo mnyofu
and with the full assurance that faith brings,
na kwa imani timilifu ambayo imani huleta,
having our hearts sprinkled to cleanse us from the guilt conscience and having our bodies washed with pure water to cleanse the heart here from guilt.
mioyo yetu ikiwa imenyunyizwa damu ya Kristo na kuwa safi kutokana na dhamira mbaya, nayo miili yetu ikiwa imeoshwa kwa maji safi.
Hallelujah.
Haleluya!
And in Ezekiel 36:26 it says, and I'll give you a new heart.
Na kwenye kitabu cha Ezekieli 36:26 asema ya kwamba nami nitawapa moyo mpya.
And the Lord Jesus said
Na Bwana Yesu akasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 4 alisema
in 1 Corinthians chapter 4, he said, he will bring to light,
nitaileta nuruni, yeye ataileta nuruni
he will bring to light what is hidden in darkness.
mambo yale yaliyofichwa gizani.
And I said the darkness of the heart.
Na nikasema kwamba giza cha moyo
And will expose the motives of the heart.
na kuweka wazi nia za moyo.
Let us take a short break after this introduction and come back and go right straight into the main service, into the thick of it.
Wacha tuchukue pumziko fupi baada ya utangulizi huu, halafu pengine dakika 3 tu ama 5 hivi, wimbo mmoja wa ibada, halafu nitakaporudi nitaingia katika nyama ya ujumbe huu.
Only 5 minutes, not more. Maybe 3 minutes, one worship song. Have you now understood the vision of July 29,
Je, sasa mmeelewa maono ya tarehe 29 Julai mwaka 2009,
the year 2009, when I saw the church for the first time standing before the throne of God inside the kingdom of God in heaven?
wakati niliona kanisa kwa mara ya kwanza kabisa wakiwa wamesimama mbele ya enzi ya Mungu ndani ya ufalme wa mbingu?
Do you now understand the gravity of 1 Corinthians chapter 4 verse 5? We can't move from there. There is so much. You cannot skip it. You can't wish it away.
Je, sasa mmepata ule uzito wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5? Kuna mengi mengi sana mazito pale, hatuwezi kusonga pale kutoka pale.
It is very powerful.
Ni ya nguvu kabisa.
See you later. Jesus loves you.
Nione baada ya Yesu anawapenda.
Toda rabah.
Toda raba.
Shalom Haveri.